Asante sana. Maridadi. It's an MA Entertainment. Na ni picha ambalo hapa basi bila shaka pale bila kupoteza wakati tunaona hapa basi is a special request na rasmi kabisa special dedication kwa member number 9024. Hapa basi jina lake ni nani? This movie is a special request and a special dedication kwa jamaa ambaye anajulikana kama vile Ole Kesorai. Asante sana. Hii movie imerequestiwa rasmi kabisa hapa basi na Ole Kesorai ambaye hapa basi bila shaka pale ni member kwa studio za DJ Afro. Vile vile Ole Kesorai hapa basi ni shabiki ambaye anajionea movie hapa basi kwa Hawaii Video kutoka upande wa Narosura. Asante sana. Maridadi. Ole Kesorai tena hapa basi umeweza kuweza kumeka request DJ Futwa hakuja kupika chakula rahisi.
हुए।
Asante sana. Kama ni mtu wa kupika picha, mtu yani wa kupiga picha, unakuja kushtukia hapa basi ni mpiga picha maalum. Mwanzo ni harusi na kuja kufanywa hapa basi harusi ya kimataifa. Harusi yenye imeweza kutembelewa hapa basi, cheki wanahabari wenye wako wengi, mawaziri waliweza kufika, cheki maneno mawaziri na kadhalika. Kisha amekombolewa hapa basi bila shaka pale MC. Unaona? MC ameweza yani ni mtu ambaye ataweza kuongoza hali ya harusi na kadhalika. Sasa amekomboa MC wa kimataifa, ndiye huyu MC Jesse wa huko. Sasa anaelezea kuhusu venye watu wataweza kufunga doa na kadhalika. Lakini punde si punde aliwekelewa kofi. Kama kuhura nginya MC, kwani mpaka MC anatandikwa. Akaambiwa hiki kijiji kinajulikana kama vile Hekri. Kwa kijiji cha Hekri hauongeagi kuhusu mapenzi. Love is forbidden. Na uniambie watu wataoa namna gani kama hapa basi love is forbidden. Na ndio sababu MC aligongwa kofi. Kwa hichi kijiji hapa basi cha Hekri, Hekri Village, unaona kuna doa inakuja kufungwa. Hii familia ambayo hapa basi inatoa msichana ni familia ya magaidi tupu. Magaidi tupu. Kila mtu ako na kikosi chake cha kimagaidi. Kila mtu ako na kikosi chake cha kimagaidi. Kwanza mtu wa kamera akagongwa design kama hiyo. Ati sasa hiyo ni sasa salamu unagongwa unawekelewa dondi na sasa hiyo ati ni salamu. Papa mimi naweza taka kurudi kwetu tafadhali, kama hivi ndivyo maisha mnakaaga hapa. Lakini akaambiwa hiki ni kijiji kinajulikana kama vile Hekri Village.
मशहूर।
Ni familia moja, na hii familia, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni familia ya kikosi cha magaidi. Kila mtu ni gaidi kwa hichi kijiji. Sasa yule mtu mzuri sana ameua watu 45. Yule sasa ati mtu ambaye ni mzuri sana kwa hii kijiji, yule mtu ni afadhali, ameua watu 45. Kwanza ndiye huyu sasa Rajofuji. Rajofuji ni mafia.
हाँ भी पप्पी जाट। मतलब ये कि ये सब फौज में है ना?
ओ नाना, इनकी अपनी फौज है।
Ya, akaambiwa hapa basi yule jamaa wa kamera akaambiwa Rajofuji yeye mwenyewe ni mafia. Rajofuji. Rajofuji ni mafia na ako na kikosi chake cha watu zaidi ya 2000. Yeye wanasaidianaga hapa basi bila shaka pale mpaka hapa basi bila shaka pale na materrorist. Ni mtu ambaye hapa basi anafanda materrorist. Jamaa wa kamera akashtuka. Hii ni familia na kijiji cha ajabu. Hichi kijiji sasa ni kijiji cha ajabu. Mwanzo nasikia hapa basi love is forbidden. Hakuna kupendana.
सबसे
Na hauwezi ukaoa ama uolewe na mtu ambaye hapa basi wewe unataka, lazima uchaguliwe. Unaona? Na kwa hichi kijiji basi kunaye kila wakati kuna kwa basi na kiongozi, kiongozi anakuja anaongoza, na hali kadhalika basi akikufa kunachaguliwa mwingine. Na kwa hivyo kunaye kiongozi ambaye anaongoza hichi kijiji, kiongozi ambaye hapa basi binti yake ndiye anafunga ndoa sasa. Na unasikia sheria za hichi kijiji. Kuoa na kuolewa ni kuchaguliwa. Kuoa na kuolewa inabidi uchaguliwe. Hali kadhalika love is forbidden. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, vitu mingi zishakuwa forbidden. Sikia watu wakisema, oh, mimi sikuragi nyama ya nguruwe, mimi sikuragi nyama ya panya, mimi siwezi kula sungura, mimi siwezi kula nugu. Watu wanasemaga vitu kama hizo. Wengine wanasema mimi sikunywagi chai, mimi sikunywagi kahawa na kadhalika. But here love is forbidden. Punde.
Sipunde Prakash Raj ndiye mduzi kamili hapa basi bila shaka pale wa kile kijiji shasha. Jitu kwa jina la Prakash Raj alikuingilia. Lakini babake alikataa kusimama, babake mzazi. Unaona? Mimi nimeona sitasimama. Bebe ni bose, tena wewe ni kishada yangu hata kama wewe ndiye mfalme.
Chaudhary साहब।
Ni kijiji mtazamaji cha Village of Hekri. Hapa kunajulikana kama vile Hekri. Si wanamwabudu sasa kama hiyo. Sasa mtu wa picha akauliza mbona watu wanamwabudu? Akaambiwa huyu sasa ndiye kusema ara za nyawe hizi. Huyu ndiye kusema. Na yule msichana kwa jina la Renu mwenye anafunga doa ni binti yake hapa basi Prakash Raj. Ambaye Prakash Raj ndiye kiongozi kwa hii familia. Ako na mabrothers wengi zaidi. Na umesikia kila mtu kwa hichi kijiji hapa basi bila shaka pale ni gaidi kivyake. Unaona?
थे।
Kuna moja ako na kikosi chake cha kutoa watu damu, kuna mwingine ako na kikosi chake cha kutoa watu vichwa, kuna mwingine ako na kikosi cha mamafia, kuna mwingine anasaidia materrorist. Wote ni magaidi. Lakini sheria tu ni moja kwa hichi kijiji. Love. You should not fall in love. Wanasema hiyo ni dhambi. Fall in love. Unafaa kutafutiwa mtu akuoe, hiyo story ishe.
आपकी जान तो इस चिड़िया में बसी है। भैया 36 गांव के लोग आपसे हिम्मत लेते हैं, आप विदाई से क्यों डर रहे हो?
Na hapo basi ni paliweza kukuingilia ukipenda Prakash Raj na akaamua kubonga sasa na binti yake.
वापस आओ।
Cheki maneno. Aliamua kubonga na binti yake ili kisha aweze kumpa baraka zake za kwenda sasa kuishi na mume wake. Mume wake ni mtu ambaye ametafutiwa, yani ni bwanake ambaye ametafutiwa na watu wa zenye hizi. Hata amjui na hajai muona. Mtu hujui na hujai muona anakuja analetwa na ambua umeolewa. Haya, Renu ndio huyo. Alishika miguu za babake design kama hiyo ili kuweza kuomba baraka. Mwanzo ni siku yake ya harusi, anahitaji baraka za babake. Ndipo hapo basi babake akamwambia, mimi nakutakia kila laheri kwa huyo mtu ambaye tumekutafutia, utakaa na yeye, utaolewa na yeye, mtapata watoto, na lazima kila mwaka unapata mtoto mmoja mpaka ufikishe watoto 10. Kai daddy. Just imagine mtu ambaye haumjui, just imagine mtu ambaye hujai muona, just imagine ni mtu ambaye hapa basi hujui ametoka kwa ukoo gani, lakini juu tu kuna sheria kwa kila kijiji, anakuchukua na kuoa, anakuwa bwana yako, mnakaa na yeye, na sheria ingine lazima upate mtoto mmoja kila mwaka hadi ufikishe watoto 10. Hiyo ndio sheria ya hichi kijiji. Wa kijiji kinajulikana kama vile Hekri. Sherehe ndizo hizo sasa, ni sherehe hapa basi za chifu wa kijiji, kiongozi wa kijiji, binti yake anafunga doa. Sherehe ndizo hizo sasa. Pesa zinamwaga mwaga design kama hiyo, na unasikia ni kijiji cha magaidi. Venye ati nyinyi mkienda pahali hapa basi mnabebaga ati vijiti na vijiko, wao ni mabunduki. Lakini kumbe biharusi alihepa. Kumbe alikuwa na boyfriend kwa jina la Rakesh. Hawa wakisherehekea harusi, bibi harusi amehepa. What? Bibi harusi ametoroka. Makosa. Sasa kwa kijiji na area zenye hizi, pahali popote ambapo basi ni karibu na kila kijiji, watu waliona moto. Manzi atafutwe sasa. Renu amehepa. Renu amehepa. Sasa ni anatafutwa design kama hiyo. Cheki maneno. Renu anatafutwa sasa. Renu anatafutwa. Ako wapi? Unasikia babake sasa ndiye mduzi wa kile kijiji, kijiji ambacho kimejaa magaidi. Huyo ni wako wewe. Maduka zikafungwa. Ametokwa na wazimu siku ya harusi na yeye ndiye kiongozi wa ara zenye hizi. Hapa basi bila shaka pale walikuja mpaka kwa babake. Walikuja mpaka kwa babake. Walishajua babake Rakesh. Kwa hivyo walikuja kwa babake Rakesh. Ako wapi mtoto wako? Rakesh akadai, mimi sijui pale ambapo mtoto wangu alipo. Na ningejua anataka kufanya kitu kama hicho, kuiba mtoto wako, hapa basi mimi mwenyewe ningemuua mwanzo na waelewa. Makosa. Ikasemekana mzee hukumiwa kifo mara moja na uawe hadharani. Auawe. Lakini wakakuja kuona kumbe mwenye alihepa na manzi ako na marafiki. Naona? Rakesh ako na marafiki. Wamepigwa picha wakiwa wote pamoja. Rafiki wa kwanza kabisa anajulikana kama vile Jitesh, ni mwalimu. Ako wapi huyo mwalimu? Ni mimi. Ati unafunza nini? As I was teaching the smallest particle of an element. Akaambiwa ni wewe. Akabebwa. Rakesh ama Jitesh akabebwa stara kama hiyo na magaidi wake Prakash Raj. Akisha sasa hapa si ndio yule mwingine kwa jina la Karan. Karan anajitetea. Acha nikwambie manzi. Mimi manzi ni lover boy. Naweza kupea mapenzi ufaint. Okabawe akabebwa. Kwa nini? Watoe pale ambapo Rakesh alipo. Waliona wao. Cheki, waliona wao mbaya mbovu. Ako wapi Rakesh? Ako wapi Rakesh? Walitandikwa, wakatandikwa. Ai, wakaona watakufa. Wacheni kutuliza, sisi hatujui, lakini kuna mtu anaweza jua. Kuna mtu anaweza jua. Nani huyo? Nani anaweza jua?
Wakadai kuna jamaa kwa rafiki yetu kwa jina la Babru.
वो लड़का बहुत चालाक लगता है।
Babru anajua okay, tuambieni pahali Babru aliko.
भाई साहब हमारे पट्टे वहीं हैं।
Tumewagoga wakatuambia tuulize Babru. Babru anajua pahali ambapo Rakesh alipo. Ila sasa Rakesh ni mwenye alihepa na manzi. Na mwenye alihepa na manzi, huyo manzi ni mtoto wake hapa basi Prakash Raj. Sasa huyo alimwambia sikizeni. Huenda Babru anajua, Babru anajua. Lakini mkiendea Babru, muende mkuwa wengi. Juu huyo sio kama sisi venye mnatandika. Toro awe kate ya. Wacha nikuonyesha venye nitagoga yeye, kwani hajui kijiji chetu. Okay, haijalishi kijiji chenyu, lakini huyo venye nani unaambia hivyo? Wa bash. Babru baada ya kujisikia basi akapelekwa kwa kijiji cha Hekri.
पीछे
Where is our daughter? Wewe, mtoto wetu ako wapi? Akadai mimi sina mtoto wenyu. Rakesh ni rafiki yako. Lazima tuambie pahali ambapo mtoto wetu alipo. Tuambie pahali mtoto wa kijiji alipo. Lakini jamaa wetu akamwambia sikizeni.
क्या करके बोलो।
Mimi na wewe nyamaze. Mimi sijui pahali mtoto wenyu alipo.
घर
Na kama alitoka akaenda na mwanaume, mimi umenipata nikuwa peke yangu. Mimi sio Rakesh. Ni venye tu Rakesh ni rafiki yangu. Na Rakesh kuwa rafiki yangu sio kumaanisha lazima nijue pahali alipo. Kwa hivyo tafuteni Rakesh pahali alipo. Otherwise mimi sijui pahali Rakesh alipo. Wewe, mimi ndio nilikugoga kichwa. Oh. Tutaangaliana na wewe. Tunataka tuambie pahali ambapo Rakesh aliko.
आपको
Baba Matelu, wacha nikwambie. Nikijua pahali ambapo Rakesh alipo, nitawapigia simu.
मैं
So chenye mtafanya, mtanipatia namba yenu ya simu, nikijua pahali Rakesh alipo niwapigie simu. Yes. So mnaweza niruhusu nirudi nyumbani. Tafadhali. Mniruhusu nirudi nyumbani. Na bye. Lakini kidogo hivi Prakash Raj mwenyewe akakuingilia. Mwenye amepotea ni mtoto wake. Mwenye amepotea ni mtoto wake Prakash Raj. Na unasikia hiki ni kikosi cha kimagaidi, hiki ni kijiji cha magaidi, na yeye ndiye mduzi wa magaidi wote wenye wako hapa, na ndiye babake yule manze. Kumaanisha sasa huyo manze lazima apatikane. Kwa hivyo jamaa wetu aliambiwa, kwa sababu wewe ni rafiki yake Rakesh, wewe na marafiki wako wote hamtatoka kwa hichi kijiji hadi Rakesh apatikane. Mtakuwa mateka kwa hichi kijiji, na kama mtoto wangu hatapatikana mnauawa. Sasa marafiki wake kama vile hapa basi Jitesh wakuwa na hapa basi na Karan hawakuwa wanatarajia jamaa anaweza kamatwa. Favarai, mpaka wewe umekamatwa na tulikuwa tunadhani wewe ndio unakuja kutuokoa. Huyu kwanza ndiye alisema ati jina yako. Hakuna mwenye anataka kukubali ni yeye alisema, lakini wote kila mmoja analaumu hapa basi mwenzake. Lakini jamaa yetu aliwaambia si ati hawa watu wangeweza kunikamata, ningetaka kutoroka ningetoroka, lakini ukweli ni kuwa siwezi nikataka kuwa hapa basi niko uhuru, na nyinyi ni mabeshte wangu, mumekamatwa mumewekwa ndani. Wa Jitesh wakuwa na Karan, Karan mwenye amevalia red, Jitesh ni mwenye amevalia white. Jamaa yetu aliwaambia nimekubali kukamatwa kwa sababu najua mko taabani, ili nikuje niwahepeshe. Nyinyi ni mabeshte wangu bana. Sasa walianza kuenjoy manze. We are, sisi ni mabeshte bana, hakuna namna moja wetu ati anaweza kuwa kwa taabu. Sasa nimekuja kuchora plan venye wa adhuri ati adhuri ni nini? We nani huyu? Okay, mimi naitwa Kiki. Ati Kiki.
भाई तो है कौन?
I'm Kiki. Naitagwa Kiki. Ati Kiki. Mbona naitwa jina fani namna hiyo? Okay, mimi nilikuwa huko natembea nikapatana na watu, kwenda kuwauliza njia, wakanigoga wakanigoga, wakaniambia ati nitoe renyu. Renyu ni huyu dem sijui amepotea. Sasa mimi na hii suruali yangu sijui nitafanya namna gani.
Yani kumbe Kiki na yeye alikuwaga mtaani akichapa raundi zake tu hapa basi, akiwa hana wasiwasi, akifanya mambo zake kama kawaida, akapatana na hawa majangili. Majangili wa hichi kikosi wakamkamata na wakamfungia ara za nyawizi, wakidai anafaa hapa basi bila shaka pale kusema pale ambapo Renyu alipo. Ala. Sasa huyu na yeye hupenda sana kusema what is the position. Mwanzo amechomoka upande wa London na ukicheki tu ako mpaka na mabaga, yeye alikuwa anataka kurudi upande wa London.
सुन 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 यार, सुन यार भाई, तू रास्ता निकाल सकता है यार। भाई यहाँ से निकाल दे एक बार प्लीज यार।
Yes please please.
तो फिर एक चूज कर।
Chagueni mkono moja. Acha nichague.
मैं चूज करें।
अबे
Na uchunge. Okay. Ah, wewe siweze kugonga, wewe Kiki, wewe ni jogovai. Lakini nakwambia msije mkawa na wasiwasi. Tunahepa. Nini unakaa kama uko na stress? Ndipo akawaambia yeye kuna kamanzi aliona kwa soko.
तुम्हें ये
Akaanza kuwahadithia sasa. Wakati ambapo alikuwa anatembea tembea sokoni, aliona kamanzi fulani. Na akamwambia kale kamanzi kamemtia wazimu. Anawaambia chacha kwamba na kuitikale kamanzi kamemtia wazimu zaidi. Mwanzo alikaona stara kama hiyo. Ala, kamanzi ambako kaliweza kumvunja moyo, yani kaliweza hapa basi yeye aliweza kukanoki videdri zaidi. Kamanzi ambako kaliweza hapa basi kufanya moyo wake usononeke. Kamanzi ambako yani kalifanya hapa basi yeye ashindwe maisha itakuwa namna gani. Mwanzo venye alikaona kaliweza kuchomoka. Ile hali ya kamanzi kuchomoka ilimvunja moyo zaidi. Mwanzo hajui manze kwao ni wapi, lakini yule manze aliweza kuangusha earring. Unaona? Na akaenda. Sasa lile jambo limemvunja moyo sana. Mwanzo aliona yule manze na hajui atawahi mpata wapi. Hajui atawahi pata yule manze wapi. Okay, what is the position?
यहाँ से भागने का प्लान बन रहे थे। So what is the position?
What is the position? Iko na maana tunahepa lini? Akamwambia kuhepa tunahepa saa hii.
ये गाँव
Nimekuja kuwahepesha. Na kwa hivyo asubuhi na mapema mwendo wa saa 12 hivi asubuhi waliamua kuhepa. Cheki kutoka kwenye basement za magaidi, wahepe na waende na hawatawahi rudi hapa tena. Waliamua kuhepa na waende kabisa, kidisaini kwamba basi hawatawahi patikana hapa tena forever. Cheki maneno. Alright. Na kwa hivyo hapa basi wakachukua maposition. Cheki magaidi. Huyu akaamuka. Aha. Mos mos. Waona wao wanachomoka stara kama hiyo, cheki. Na ni basement za magaidi. Wao ni kuhepa, wanahepa na wakipatikana itakuja kuwa noma sana tena zaidi. Rrrr, asante sana. Rrrr, maridadi. Pose kibisha. Kidogo hivi aliona yule kiparangoto na ndiye alimgongaga kichwa na rungu. Oh, Kemaguta ukanigonga kichwa na rungu na ni wewe huyo na ni mimi huyo bas utapenda.
अब क्यों वापस आएंगे?
Wasesi mnajua tutawahi rudi hapa tena. Huyu jamaa lazima nimgonge. Alichukua sufuria. Kiparangoto ndiye huyu. Rũcinĩ tene. Ũgeka atĩa rũcinĩ tene? Ayayaya. Alimwekelea sufuria kichwa. Sufuria za kichwa. Sufuria za kichwa. Kumbe sasa wale magaidi wengine walisikia hapa basi kile kisanga. Magaidi ndio hawa shasha. Wafuate. Kiparangoto amewekelewa za kichwa, sufuria za kichwa. Hoyo huyo mtu anataka kupika kichwa yangu na sufuria bwana. Lakini wakati wanahepa, Tiger Shroff alimuona yule manze. Nomex, umesikia hapa basi akisema kuna kamanze aliweza kukaona kwa soko na anajiuliza atawahi kupata kale kamanze wapi. Kumbe alipata kamanze pale hapa basi wakati kana swari. Wow. Na ndi kamanze kenye aliweza kukapata kwa soko na ako na earring ya yule manze. Wololo yaye. Wa shalala. Manze mwenyewe ndio jina lake kamili hapa basi ni Kriti Sanon. Ama ukipenda jina la sinema Dimpi. Wow. Amemuona yule manze, kumbe yule manze ni wa hichi kijiji. Manze amemaliza kuswari design kama hiyo na kisha amechomoka. Na jamaa wetu ni kuhepa, wanahepa watoke kwenye basement za magaidi. Na sasa manze ako kwenye hichi kijiji. Na huyu manze hapa basi amemtia wazimu jamaa wetu. Alikuwa nadhani hata wai muona tena, but this time around amemuona. Akacheki kale kamanze, kamanze akakaona. Walolo yaye. Na akaona ni kweli ndiye huyu yule manze. Na sasa amemnoki yule manze. Amemnoki yule manze, staili nyingine hapa basi dedri. Naelewa anafaa kuhepa. Kuna gari la moshi linapita gara zenye wizi na likienda litakuwa limeenda kabisa. Kwa hivyo ni afanye spidi. Wow! Lakini na yeye sasa badala afikirie venye atahepa, Anafikiria story kuhusu Kara Kamanzi. Na gari la moshi ni kupita linapita. Gari la moshi ni kupita linapita. Sasa mabeshte walianza kumuita Vavarai, kuja tudandie gari la moshi kabla halijaenda bana. Kuja tudandie. Kuja tudandie gari la moshi kabla halijachomoka. Oye, wanamuita toke mani. Kuja tudandie gari la moshi. Ah, ni olimo na hawange muacha. Sasa magaidi waliwapata. Yeye alizubaishwa na yule manzi, magaidi wakafikia. Cheki. Mapenzi yamemfanya mjinga. Magaidi wakafika. Lakini si ati hapa venye amewachwa ama venye hawajaenda ati ni by mistake. Hapana. Ataendaje na ameona manzi ni wa hichi kijiji? Na yule manzi hapa basi ndiye amemtia wazimu. Hawezi akaenda. Hawezi akaenda kamwe. Wa!
सीधा लैंड में खड़ा रहा।
Mnaepa mkienda wapi? Na kuna masena yule hapa basi kwa jina la Rajo Fuji ambaye unasikia ni kiongozi wa mafia. Ha? Mnahepa mkienda wapi? Wewe, we. Usijaribu we. Usijaribu kugonga rafiki yangu hata moja. Wewe katia. Wewe.
तुझे ऐसे भट्टे
Utafanya nini? Punde si punde Prakash Raj. Prakash Raj akakuingilia, cheke maneno. Prakash Raj mwenyewe ndio huyo. Mnaepa mkienda wapi? Nilisema hadi mtoto wangu apatikane, hamtawahi chomoka hapa. Hicho ni kitu na ambacho nilisema. Wewe na wewe unafaa kuwaangalia. Eh? Wanatoroka wakifanya nini? Hawa vijana nataka niwaue. Mtoto wangu akipatikana, wewe na wewe unawaachilia wahepe. Hakuna kuchomoka hapa hadi mtoto wangu apatikane.
घबराइए मत,
Ndugu mwanane.
जाएंगे।
Lakini jamaa wetu aliwaambia hata wacheni kuchinda mkituambia hakuna pahali tunaenda. Sasa tunakaa hapa. Tunakaa hapa mpaka mtoto wako apatikane. Na mbona mlikuwa mnajaribu kutoroka? Pana sasa tunataka kukaa hapa. Sasa hawa walijamu. Gari la moshi lilikuwa limefika. Gari la moshi lilikuwa limefika. Eh? Tungehepa. Akawaambia hatuwezi tukahepa. Hatuwezi tukahepa. Babarai, tafadhali, hiki kijiji kinajulikana kama vile Hekri.
London आएंगे, वहां भी ढूंढ सकते हैं।
इससे मिलने के बाद ना
Aliwaambia hakuna pahali tunaenda. Nimepata mwenye ambaye ninapenda. Akaambiwa hapa bana ni Hekri. There is no love. Haufai kupenda ama kupendana na mtu yoyote. Lakini jamaa yetu aliwaambia yeye lazima atachomoka, lazima ama yeye lazima hapa basi ataweza kumpata yule manze kwa hichi kijiji.
सबसे
Na kwa hivyo hakuna kuchomoka kwa hichi kijiji kabla hajampata yule manze. Manze na yeye mwenyewe ndiyo huyu hapa basi, jina la Sinema Redempi nishakufahamisha hapa basi, jina lake kamili ni Kriti Sanon. Wanapendana sana na babake, anampenda sana babake. Na usije ukasahau huyu manze ndiye sister yake ni kwa jina hapa basi la Renyu, na Renyu ndiye waliweza kuepa na Rakesh. Naye Rakesh ni rafiki ya kina Jitesh Kanlana na jamaa wetu, na ndio sababu akaweza kutekwa nyara kwa sababu wao ni marafiki wake Rakesh, na Rakesh ndiye aliweza kuepa na yule Renyu. Renyu ni mtoto wake hapa basi Prakash Raj. Prakash Raj ndiye chief wa hichi kijiji na ndiye mkuu wa magaidi wote. Kwa hivyo kulingana na venye Renyu aliweza kuhepa, naye huyu manze kwa jina hapa basi Radimpi alikatazwa kwenda college, akakatazwa kwenda pahali popote ati kwa sababu sister yake aliweza kuhepa. Naona?
जाना छोड़ दो।
No, unaosikia hapa basi kwa hichi kijiji maanko wake hawa wote sasa ni maanko wake na ni magaidi.
अरे सुन
Kwa hivyo manze alikaziwa,
भैया भैया ना बोल।
hakuna kwenda college,
ऐसे कैसे?
hakuna kufanya modeling tena hadi sister yako apatikane. Sasa manze nakasirika, nauliza mbona sister yangu aniletee shida mingi stara kama hiyo? Aliamua kuja kubonga na babake. Mwanzo unasikia hapa basi, unasikia amekatazwa kwenda college, amekatazwa kwenda out, hata kuwa anatoka kwa ili maskani. Kwa hivyo aliamua kuja kubonga na babake ili angalau aone kama babake atamwambia, atamruhusu hapa basi kuwa anaendelea na masomo yake kwa college.
हर शक कर रहा है इतना भाग।
Daddy, Renyu alifanya vibaya, sikatai. Na mimi siwezi nikafanya kitendo kama chenye ambacho Renyu alifanya. Mwanzo hiyo ni kuaibisha hii familia. Hiyo ni kuaibisha hii familia.
Hii ni kufanya hapa basi hii familia iweze kuaibika. Dadi, mimi siwezi nikafanya hivyo, lakini nakusihi niruhusu niendelee na masomo yangu tafadhali dadi.
हर बार
Kile nimwambia mimi siwezi nikakubali. Kumbuka venye tulikuwa tunacheza tukiwa watoto, wewe ukiwa mtoto mdogo unacheza na ndevu zangu.
नीचे के
Nakupenda sana, siwezi nikataka mtu yeyote akuchukue. Utajiri wangu wote ni wewe utarithi, mkuwa na Renu.
पापा, मैं कभी वैसा नहीं करूंगी।
But daddy, mimi siwezi fanya chenye Renu alifanya. Niruhusu niende college, nipatie freedom tafadhali babangu, nahitaji freedom tafadhali daddy, nahitaji kuwa nikienda college. Ai, hapana, hapana, hapana. College daddy. Renu akipatikana utarudi college. But as far as Renu hajapatikana, hamna cha kwenda college.
Maram.
Ni nitakaburi. Naweza taka hii kijiji wakulini wapewe ruhusa ya kuotania. Hakuna kuota. Kaburi na kikosi chake cha Wakorino anataka sasa ati Wakorino waruhusiwe, ukitaka dem unaota. Akaambiwa hakuna. Hii kijiji hakuna mambo ya kuota, hakuna mambo ya mapenzi, mambo ni unatafutiwa bwana unaletewa, mnaoana.
मेरा टाइम आया,
Oh yeyai. Sasa enyewe ilikuwa hapa basi bila shaka pale ni stress sana kwake huyu manze wetu Dimpi. Dimpi ako na stress zaidi na kwa hivyo alikuja kupata nini? Nini ni best yake? Nini ni best yake?
मेरा
Sasa anauliza nini? Watakaa maisha aina gani? Lini hapa basi Renu amewaletea stress sara kama hiyo. Sasa yeye hakuna kwenda college.
करना है
Alikuwa anafanya training ya beauty modeling, amekatazwa.
जिससे
Hakuna kwenda out. Juu tu Renu alihepa.
College ही
Sasa yeye anadai anaweza fanya kila kitu kuhakikisha amepata Renu.
भगवान
Anaweza fanya kila kitu.
Honey
Mwanzo ati amekaziwa. Na nadai Renu alikuwa rafiki yake, walifanya kila kitu pamoja, lakini hakuwahi tarajia Renu atahepa. Na hata kama alikuwa anaona kama Renu anaweza hepa, hakutarajia Renu akihepa maisha yao yatakuwa mangumu sana kama hiyo.
का पता।
Zaidi mpaka maisha yake kufungiwa kwenda pahali, kufungiwa kwenda college, kufungiwa hapa basi kufanya zile vitu ambazo yamezoea za kawaida, hati kwa sababu tu hapa basi Renu alihepa. Sasa hapa basi jamaa wetu na yeye ndiye huyo anataka kufanya kutembea tembea. We, hii mambo ya kushinda ukituuliza what is the possession utawacha.
लड़की को ढूंढना मुश्किल नहीं होगा।
ओ शमशान भी है एक, जलाना भी ना मुश्किल नहीं होगा।
Excuse me, hello, सुनिए,
Jatland में English?
Sasa kale kamanze kalikuja na hakaa kuonyesha sura yake. Nataka hapo ushike na uelewa vizuri zaidi. Kamanze kakwara zenye hizi na akaonyesha sura yake, chenye ambacho kanaonyesha ni kuongea tu kanaongea.
मेरी बहन
Unaona? Kwanza jamaa akaona mkonyo. We, hatutaki kuona kitovu. Ni aje? Rrr, kakafunika. Sasa Tiger Shroff hajui huyu ni yule manze mwenye aliona. Kwa nini hajui? Kwa sababu venye manze anaongea hapa haonyeshi sura yake. Ndipo manze alikuja akamwambia, tafadhalini, mimi nimekatazwa kwenda college, nimekatazwa kwenda kutembea kwa sababu Renu hajulikani pahali alipo. Na nyinyi huenda mnajua pahali Renu alipo. Tafadhali niambieni pahali Renu alipo ili maisha yangu irudi nomo kwa ile nyumba.
समझता है क्या?
का मुंह थोड़ी बंद कर सकते ना। ए, मेरी वजह से नहीं, तुम्हारे बाप की वजह से।
मेरे पापा के बारे में कुछ मत बोलना, उनसे अच्छा आदमी हो ही नहीं सकता है।
अच्छा, तो फिर तुम्हारी बहन उन्हें छोड़ के क्यों भागी यार? और वैसे भी अगर बता दिया तो पकड़े।
Lakini alimwambia Renu alihepa kwenda kutafuta maisha mazuri.
तो
Renu alihepa kwenda kutafuta maisha mazuri. Manze akamwambia, okay, tafadhali niambieni pahali Renu alipo ili maisha yangu irudi nomo. Nahitaji kuendelea na modeling, nahitaji kuendelea na maisha yangu na lazima Renu apatikane. Manze anawabembeleza woi, tafadhali niambieni tu pahali Renu alipo ili maisha yangu irudi nomo. Haya, jamaa yetu akamwambia tutakwambia pahali Renu alipo but in one condition.
भाई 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 भाई
Wewe usimwambie mambo ya kupendana.
ले तो
Akamwambia mimi ukinisaidia kupata dem fulani na mimi nitakusaidia kupata Renu. Tusaidiane.
लड़की हो तुम,
We, wacha kusema mambo ya mapenzi. Okay, huyu kuna demu ambaye amependa kwa hii kijiji. Akapenda demu.
पर हाँ।
Jamaa yetu akamwambia ndio. Kuna msichana niliona. Nikampenda. Ati ukampenda? Unajua kwa hii kijiji Kuna okay, hatuwezi saidiana basi, wewe tu hujajua pale Renu alipo na sisi wachana na huyo dem. We kai ataenda kuambia baba yake. Sasa alikuja akapata nini, anasafisha nyumba yake.
साले की
Akaambia nini, imagine watu ni wazimu. Hawa vijana wameanza kusijui kupenda nani. Rrrr. Na hii ni nyumba yake nani? Ni nyumba yake huyu Dimpi. Kumbe barua zote zenye Renu alikuwa anaandikiwa, Dimpi ndiye alikuwa anaweka. Unaona? Na wakati mwingine mpaka hapa basi bila shaka pale
तो
Renu alikuwa anamwandikia barua huyu sister yake kwa jina la Dimpi. Mwanzo Renu ni sister yake Dimpi. Alikuwa anamwandikia barua na anamwambia kuhusu story kuhusu hapa basi mpenzi wake na kadhalika. Unaona? Wololo yaye. Sasa barua zimemwagika. Kumbe waliona kuna mtu ambaye anakuja. Nerua sasa Dimpi akijulikana ati alikuwa anajua story kuhusu secret love affairs zake Renu, Dimpi atakuwa hatarini. Na moja make imeanguka kule chini. Makusha. Ha? We, nini? Anko anakuja. Na unajua wakijua nilikuwa najua story mimi nimeuawa. Fasta fasta wachukue zile mabarua. Wachukue zile mabarua fasta fasta. Wa mabarua baina ya Renu na Rakesh zilikuwa zinawekwa hapa basi na Dimpi. Na hiyo story ikijulikana, Dimpi yako hatarini. Fasta fasta. Zile barua zimemwagika. Anko yake naye ndiye huyo. Anko yake ndiye huyo. Anakuja mbio mbio. Anko yake shasha. Anakuja mbio mbio. Wololo yaye. Washalala. Anamtaka Dimpi. Tafadhali enda uzichome, enda uzichome, enda uzichome.
नहीं मैं।
Haraka haraka enda uzichome. Wa. Wae.
ये क्या है?
Nimepata hii barua.
अच्छा।
Barua? Renu alikuwa amekuandikia barua. Akasema huenda aliandika lakini mimi sikuwahi soma. Nikijua kuna chochote ambacho ulihusika nacho utaisha. Wewe, naenda kuchoma nini? Kumbe hajamaliza kuchoma barua zote. Kaichoma choma.
कुछ नहीं।
Ni nini hiyo umebeba? We, kiparango tu we. Hebu cheki ni nini hiyo amechoma. Sasa huyu alichukua zile barua akazirusha pahali ambapo akina Tiger Shroff walipo. Juu zikipatikana Manzi atakuwa taabani. Zikipatikana Manzi atakuwa taabani. Kwa hivyo chap chap wololo yaye washalala akazirusha na huko ndani. Ah, ziko wapi hizo barua? Eh, hizo barua ziko wapi? Hii ni kuni tu. Sikiza. Iwapo nifanye uchunguzi nipate wewe ulihusika kwa njia moja ama ingine, utaona moto. Sasa barua zenye zinaonyesha kwamba na kuwa eti Dimpi alihusika kwa kupotea kwake Renu na Rakesh ziko mikononi mwa kina Tiger Shroff. Kwa hivyo wanaweza tumia hizi barua kumsaliti huyu manzi. Na ndio Tiger Shroff hajaona sura ya huyu manzi, kwa hivyo hajui huyu manzi ndiye wanaongeaga na yeye. Hajui yule manzi ambaye wanaongeaga naye hapa ndiye anataka. Ndiye yeye ambaye anataka. Yaani jamaa yetu anamtaka huyu manzi. Lakini manzi hapa anaongeaga tu na jamaa yetu hajaona sura. Aliona sura ya manzi huko kwa soko na huko kwa msitu. Sasa manzi alikuja. Jamaa yetu haoni sura yake, anaona tu tumbo. Akamwambia, sikiza. Barua ambazo tuko nazo zina proof wewe ulijua story kuhusu Renu na Rakesh. Kai, nilijua lakini sikuwa najua watatoroka wewe guy. Okay, barua niko nazo ndizo hizi. Sasa lazima tumake ka deal. Chana nazo. Unisaidie kutafuta yule dem ambaye mimi ninapenda.
मार दी।
Ama nipatie babako hizi barua.
भाग जाएगी।
अच्छा।
Nitapatia babako hizi barua kama hutanisaidia kutafuta yule manzi ambaye mimi napenda na ambaye nataka na ambaye ako kwa hii kijiji.
मैं
Naona hizi barua hizi. Hizi woyoyo, jamaa wetu anaondoa. Hizi barua zikifikia babako, wewe kwisha. Sasa kuna dem nataka unisaidie kutafuta. Dem mrembo sana. Sasa mimi hata sijui huyo dem anakaa aje. Sasa nitafanya namna gani sijui. Lazima unisaidie kutafuta huyo dem. Okay.
Otherwise hii barua inaonyesha vizuri sana hata ulikuwa unapatiwa pesa ndio ili unyamaze usiwahi ongea story kuhusu sister yako. Hii story yote iko hapa. Sasa chenye ambacho utafanya, Gayoki, sasa unataka nifanye aje? Unisaidie kutafuta huyo dem. Okay, anafanana aje sasa? Ni dem mrembo sana. Naelewa bado jamaa wetu hajaona sura. Mtazamaji hapa nataka ushike vizuri zaidi. Wanasikia sauti ya huyu lakini hawajaona sura yake. Unaona? Na sasa jamaa wetu anataka wa make deal ili hizi barua zisipatiwe babake Manzi. Lazima Manzi awasaidie kutafuta huyo dem mwenye jamaa wetu anapenda. Naelewa huyo dem ni huyu, lakini jamaa wetu hajui ndiye huyu ako hapa.
कोई ऐसी स्कीम लड़ा
Utanisaidia ama nipatie na hizi barua kwa babako? Sasa unaniambia nikusaidia mimi huyu demu hata sijui anakaa aje, sijui ni demu wa wapi, sijui sasa nitakusaidia aje? Okay, wewe tafuta mademu wote wenye wako huku, wapange laini nikuje niangalie. Otherwise nitapatia babako hizi barua.
जिसे
Nisaidie kutafuta huyo demu. Anakaa aje? Ni mrembo, mrefu na nampenda sana. Ukinisaidia kupata huyo demu, mimi sitakusaliti. Alright. Sawa sawa. Sasa ikawa ndivyo hivyo jamaa wetu hapa basi bila shaka pane anataka wa make deal na manzi. Sasa alikuja hapa basi akaita Kiki. Wewe chagua mkono moja. Hii what is the position?
मैं जा रहा हूं,
Okay. Lazima nikatembelee huyu manze ili aniambie pahali ambapo huyu demu mwenye natafuta alipo. Na kama tungechagua hii mkono ingine, okay, ningeenda kwake Prakash Raj direct nimwambie umwambie nini?
से डायरेक्ट बात कर।
Nimwambie kuna msichana napenda kwa hichi kijiji. Sasa enyewe naye hapa basi manze wetu ndio huyo hapa basi ameporea sara kama hiyo Dempi. Akuwa ameporea sara kama hiyo na watch watch na kadhalika. Manze nakaga kuwa amekuwa ulinzi zaidi. Na hizi nishakufahamisha hapa basi kwa hichi kijiji cha Hekri watu wengi ara zenye wizi hapa basi dogo brother mpinzi mtazamaji ni magaidi. Unaona? Watu wengi ara zenye wizi ni magaidi. Kwa hivyo magaidi walikuwa wametulia design kama hii zaidi hapa basi, naye jamaa wetu ndiye huyo anataka kutafuta kale kamanze kenye alikaona. Hajui kama ni kale kamanze ambao wanaongeaga naye, hajui. Stima akakataa.
यार।
Bash. Nia yake ni kutafuta kale kamanze. Jamaa wetu Tiger Shroff. Tena kaona yule kiparangoto amezoea kumgonga kichwa wakati anahakisha mchumaa, cheki. Aha, asante sana. Hii mchumaa iko na megadho. Jamaa yetu ako hapa. Unajua hii na wewe ni nani? Ha? Leta kuja kipande hii. Nyamaza. Ndio huyu kichwa. Ulinigonga kichwa wewe, nitaishi na akamfungia. Unaona? Alimgonga stara kama hiyo na akamfungia. Kisha hatimaye jamaa wetu hapa basi akakuja akapata magaidi wengine wamekunywa mvino, wamelewa. Cheki. Amekunywa kwa mvinyo akalewa. Kwa hivyo punde si punde akachukua ile mvinyo, cheki, akaendelea kujisukumia kamnywa sasa. Hawa na wao wamekunywa akalewa. Wewe kweli hii pombe iko wapi? Jamaa wetu na hajazoea kukunywa, bash. Akajitibu. Alipatia matunda. Kwenda kupatia mwenzake, jamaa wetu akachukua. Unalipatia sahani bana, unalipatia sahani. Unake sahani ni kibani. Kulikuwa na matunda, matunda gani? Wacha akagonga huyu kofi, cheki. Wakile, tunakunywa hii pombe namna hiyo tu kiligogaga namna hiyo. Jamaa wetu akabeba ile pombe hapa basi na akaenda akikunywa. Hawa hawana habari kuna mtu amepita ara zenye wezi. Wale majangili shasha. Hawana habari kuna mtu amepita ara zenye wezi. Nilikuwa kuna giza mwanzo, jamaa wetu aliweza kukata nguvu za umeme. Sasa na yeye amekunywa kamnyweso amelewa. Na anaendelea kukunywa. Anatafuta kale kamanzi. Akachungulia. Asante sana. Akapata pahali watu anadozigi. Nelewa sasa ako mlevi. Inda. Na kuna giza. Sasa wacha Dimpi aone jamaa wetu amekuja ara zenye wizi. Na ameanza kuamsha watu.
अब देख
Wewe kuna dem niliona hapa mzuri sana. Na huyo dem ndiye mimi ninataka. Sitaki mchezo. Huyo dem niliona mrembo sana ndiye nataka. Wewe amuka.
बोला कब से वो भी नहीं।
Niamsha kidogo, alichukua fasta fasta na Dimpi. Fasta fasta. Alichukua na Dimpi. Ah, usinisumbue. Kumbe hata alikuwa anaamsha hapa basi nini? Dimpi akamuuliza ni nini unataka? Nilikuwa kuna giza, bado hajaona sura ya huyu demu. Unaona? Hajaona sura mzuri ya huyu demu. Hajui ni huyu demu mwenye yeye anatafuta. Ulianza kumwambia Dimpi, tulimeka deal. Unatafuta ule demu wewe kuja.
खुद भी
Na unajua niko na barua anaweza patia baba yako. Ah. Ulipata ule demu nilikuambia. Maza kamwambia mimi hata sijui sura ya huyu demu. Ni demu mrembo hivi, mrefu mrefu kidogo. Ako wapi huyo demu? Manza kamwambia unajua kwanza ukipatikana hara zenyewe itakuwa ni noma. Ah, si bora niko na barua nitasema story kukuhusu. We. Nani anaongea ongea huko? Ah, na mimi nilikuwa napita. Haya, fasta fasta Manza akawasha taa. Asante sana. Kurudi ara za jawa hizi, kumbe jamaa wetu ashaingia kwa bafu ni kuoga anaoga. Kwa maskani lakini ai! Kwanza Manza akaona huyu jamaa akiwa uchi na hajazoea kuona hapa basi wanaume wakiwa uchi. What are you doing? Unafanya nini? Si mimi ni kuoga naoga. Eh? Lakini nakwambia hii barua ikipatikana na baba yako. Ai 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 ai. Hebu ndio kuona thina. Kuna mtu atapata shida. Hii barua ikipatikana na baba yako itakuwa shida zaidi. Sasa mimi sijui hiyo demu yako anakaaje. Ni demu mrembo sana. Ako na kamkonyonyo kazuri. Jamaa wetu bado hapa basi hajajua huyu manze ndiye anatafuta. Kwanza kumshika manze stara kama hiyo, manze akaanza kufeel mapenzi.
रोना।
Nataka unisaidie kupata hiyo demu yangu. Toka! Kagongo anasaidia design kama hiyo.
देख तू जा यहाँ से।
Toka uende.
मर
Akamwambia yule demu ambaye anatafuta hii ni yake. Ila yule demu mwenye jamaa yetu anatafutaga ni huyu Dimpi, lakini yeye hajui kama ni Dimpi anatafuta. Na hata sasa venye wanabonga hajaona sura ya Dimpi, hajaona sura yake, but anajua Dimpi ni mtoto wake Prakash Raj.
कथा कहेगा
Haya, jamaa wetu akachomoka, cheki ndio huyu. Ilikuwa kuna giza. Wakati anachomoka walipatana na Prakash Raj, cheki. Na kuna giza ara zenyewe hizi. Akaogana stara kama hiyo. Wewe angalia barabara. Bado mnachuga mtoto yangu? Ndio bado tunachuga. Prakash Raj hakujua hapa basi ati huyu ni Tiger Shroff. Bado hajajua ati huyu ni Tiger Shroff. Nimegongwa kichwa. Ni Tiger Shroff amenigonga kichwa, ataka kugonga kichwa. Unajua venye nilitandikwa wakati ya watu walikuwa wametoroka. Kwa nini unaota? Ni stima imepotea. Wacha kuota ati Tiger Shroff alikugonga kichwa.
इस पागल को उस
Sasa Manze na yeye anashindwa. Huu jamaa anataka manze mgani? Ndio manze anastuka kwa sababu hapa basi ya zile barua stima zikarudi. Wacha acheki ile hapa basi earring, aone ni earring yake. Wa! Kuna kitu moja ambacho Manze anajua. Manze anajua huu jamaa kwa jina Tiger Shroff kuna Manze amemtia wazimu kwa hichi kijiji. Lakini sasa wakati alipatiwa ile earring ndipo alijua kumbe yule manze mwenye ametia huu jamaa craziness ni yeye. Ni wakati sasa Manze anajua. Wow. Ni wakati Manze anakuja kujua huyu hapa basi bila shaka pale Dimpi. Ni wakati anakuja kujua kwamba na Tiger Shroff amemnoki yeye. Ni venye hapa basi wanaongea na jamaa yetu, hajaiona sura ya huyu Manze wakiongea na yeye hapa, lakini aliiona sura hapa basi kwa soko na akaona sura hapa bishi kwa msitu. Wow. Sasa Manze amejua, Dimpi amejua kwamba na kweti huyu jamaa ni yeye amenoki. Na Dimpi ako na taabu kwa sababu huyu jamaa ako na barua zenye zinaweza zikamseti. Sasa asubuhi na mapema siku ambayo hapa basi inafuata, alistukia hapa basi hawa watu wanatoa wara zenye hizi. Cheki maneno. Dimpi alistukia hawa watu wanachomora wara zenye hizi. Akachungulia na akaona hapa basi wakichomora wara zenye hizi, hajui wanapelekwa wapi. Ala, jamaa wetu bado hajajua ati Dimpi ndiye manze mwenye yeye mwenyewe anatafuta. Ni kitu ambacho jamaa wetu hajui. Ala, kwani wanapelekwa wapi? Kumbe akina Tiger Shroff walifahamishwa Rakesh mwenye aliweza kuhepa na Renu amepiga simu ikatrakiwa. Rakesh mwenyewe ndio huyo wakiwa na Renu, ikatrakiwa na magaidi. Na kwa hivyo sasa akina Tiger Shroff wamebebwa waweze kushuhudia huyo jamaa akiuawa.
आए दोनों। सेविंग
Ako huko kwa nyumba. Wa Naelewa Rakesh ni beshte wa kiti cha kwanza wake Tiger Shroff. Na sasa majangili wameambiwa pale ambapo Rakesh alipo na hakuna lingine ni kumuua. Hey, ni nini? Wewe kiparagoto. Nimekugonga sana kichwa, si ndio? Nataka kwenda kujisaidia. Sasa wakati unakuja kusimama hapa, jamaa wetu alikosekana. Ha? Ameepa! Faster faster. Kumbe sasa Tiger Shroff alichora plan venye ambavyo atakuja kuokoa Rakesh sasa. Tiger Shroff mwenyewe ndio kuja kumwokoa Rakesh sasa. Mwanzo ameshagundua na kujua kwa maana kwetu Rakesh maisha yake kwa hatarini, na kwa hivyo ni faster faster kuja kuokoa maisha yake Rakesh. Mbio mbio. Wakati magaidi wanapanda hapa, basi bila shaka pale ndio majangili wanamtaka Rakesh wakuwa na Renu zaidi hapa, basi lazima atamuua Rakesh. Naye jamaa wetu ni kutumia stairs speed speed kuokoa maisha ya jamaa wetu hapa, basi bila shaka pale Rakesh. Mwanzo Rakesh atauawa na majangili. Vile jamaa wetu afanye speed speed aweze kuokoa maisha yake, cheki, afanye speed speed aweze kuokoa maisha yake. Rrrr, cheki kwenye ambako anapita shisha. Asante sana. Majangili na wao ndio hawa, hawana habari. Rrrr, kuona polisi anapita na wao jamaa wetu hapa, basi Tiger Shroff ruka upande mwingine speed speed, anataka afike mbele ya wale majangili kwa maskani lake Rakesh. Makosa. Lakini kwa sababu ya ubeshte ambao wako nao Rakesh, na Rakesh aliamua kuhatarisha maisha yake. Jamaa wetu shasha, cheki venye aliruka, na pahali ambapo anaruka ni mbali sana tena zaidi, ni pahali na ambapo hapa basi ni mbali sana tena zaidi. Rrr, ako wapi Rakesh? Ako wapi Rakesh?
नहीं आ सकता था ना। राकेश का है?
Rakesh ako wapi? Rakesh ndio huyu. Sasa niulize Rakesh, kwa nini ulipiga simu? Unajua unawindwa na magaidi alafu unapiga simu? Sasa magaidi wameshajua pahali ulipo. Already wamefika na wako wana zenye hizi. Itabidi uhepe. Itabidi uhepe. Fungua hapa. Fungua hapa mara moja. Faster faster. Kuna kamanze kingine ambako yani manze ambaye alikuwa amepatia hawa watu pale kujificha. Kwa hivyo akabakia kura kwa maskani. Kisha jamaa wetu hapa basi bila shaka pale faster faster wahepe Renu, Rakesh na jamaa wetu hapa basi Tiger Shroff wahepe shasha. Fungueni hapa nyinyi. Fanyeni haraka kufungua. Faster faster. Kumbe kamanze kalitereza maskini wa Mungu. Unaye amebakia kuwazubaisha. Wako wapi hawa watu? Wako wapi hawa watu? Wako wapi? Wako wapi watu hawa? Wako wapi Rakesh? Majangili ni kusachi lile maskani shasha. Tiger Shroff na yeye. Ai! Majangili ndio hao. Kwa bahati ya Mungu akazubaishwa. Hawa watu tumeambiwa na kaga hapa wako wapi? Tuambie hawa watu wako wapi? Rrrr, upande wa nje kuna magaidi. Na wale wengine wako upande wa juu na wanawafuata. Watafanya nini? Faster faster alichora plan. Mwenye amebakia kule kwa maskani naye akaendelea kuwadanganya. Kumbe Tiger Shroff alicheka kuna basi ambalo linapita ara zenye wizi. Faster faster. Rrrr. Unaye anajaribu kupiga simu aseme jamaa wetu amehepa. Faster faster. Ala, speed speed. Rrrr. Akina Jitesh ameweza kuwaona. Akawaweka hapa basi bila shaka pale kwa lile basi. Magaidi bado hajawaona, lakini akina Karan wameweza kuwaona. Faster faster akawaseti hapa basi kwa basi design kama hiyo. Jitesh ameweza kuwaona na jamaa wetu Tiger Shroff akawaseti kwa basi stara kama hiyo. Kisha kaambia jamaa wetu hepa, nenda upande wa Delhi, elekea upande wa New Delhi ukajificha ara zenye hizo. Mwanzo hawa magaidi wakiwapata hapa basi wataweza kuwamaliza. Ala, otherwise akawauliza hapa basi Rakesh, mnaendelea na maisha gani? How are you? Mkuwa na Renu? Lakini wakadai we are happy. Isipokuwa ni venye ambavyo tunawindwa hapa basi stara kama hiyo, isipokuwa ni venye hawa watu wanatuwinda design kama hii, sisi maisha yetu hapa basi yako poa. Sisi tunaendelea kuishi poa, sisi tuko poa, tuko na furaha na tunapendana, isipokuwa ni venye ambavyo tunawindwa. Aliwapatia chapa. We, mumeenda wapi? Mnajua Tiger Shroff amehepa, ati akahepa. Ndio. Na yule ni nani? Kumbe jamaa yetu alisharudi. Wewe kichwa yako ni mbaya. Oh? Mimi niko hapa. Ai, ni ulimo. Kifarango akaona huyu jamaa anamchezea akili. Mara namgonga kichwa na kadhalika. Sasa manzi wetu na yeye ndiye huyu sasa Dimpi. Dimpi anashindwa sana hapa basi atafanya nini wala atatenda nini. Kwa nini? Kisa na maana yeye anajua hapa basi kwa hichi kijiji kupendana kwa hichi kijiji ni mwiko. Mzee naye ndiye huyu amejam zaidi kupata hapa basi Renu hakupatikana. Anampenda sana Renu na Renu hajapatikana. Wa anawarudishwa.
Elewa alidai hawa wataishi hapa wakuwa mateka hadi wakati Renu ataweza kupatikana.
ए शालू,
Kumbe nini wakuwa na Dimpi walikuja kutafuta zile barua. Wakati hawa walibebwa na majangili, naye nini wakuwa na Dimpi walikuja kutafuta zile barua. Etwa zile barua ndizo ambazo zinamtisha sana hapa basi Dimpi. Mwanzo zinaonesha kwamba na kweti Dimpi alijua story kuhusu hapa basi Renu na Rakesh. Naona? Alright. Hawa nao wamejam. Huko namuuliza hapa basi wewe mbona ulikataa tuhepe? Mbali na kuhepa, kumbe wewe mpaka ulikuwa unajua pahali Rakesh alipo. Akamwambia ndio nilijua pahali Rakesh alipo. Lakini singewaambia nyinyi.
पढ़ता
Juu nyinyi kama mligogwa kidogo mkasema story kunihusu, mngejua pahali Rakesh alipo. Okay, what is the position? Tunatoka huku lini?
मुझे उनसे कोई
Nigutigoli muwe nawe.
हमारा
Mimi nilikuwa najua pahali Rakesh alipo, lakini singewaambia. Juu nyinyi mkigongwa kidogo mtatoboa siri. Kumbe Dimpi ako kwa hili maskani bado anaendelea kutafuta zile barua. Akamwambia hata kama ni nyinyi, hata kama ni nyinyi mumetekwa ama mnapotea, ningewaficha venye tu naficha Rakesh. Lakini sasa mbona tusihepe tutoke hapa tuende kabisa? Sahau na huyu dem. Huyu dem anakufanya ukuwe mjinga. Na sasa Manzi anasikia, huyu dem ulimuona ukakuwa mjinga. Tuhepe. Siwezi toka hapa. Wacha kushinda ukimwambia huyu jamaa amekuwa mjinga. Mtu hata hamjaiongea na yeye, mtu ambaye hata hatujui kama mnapendana ama mtapendana. Tena kwa hii kijiji unajua hakuna kupendana. Alafu unasema unapenda huyu dem. Unampenda, unampenda kitu gani? Siwezi toka hapa kabla sijapata huyo dem. Kumbe Manze ndiye huyu na alipata zile barua. Na hizi ndizo zinafanya hapa basi jamaa wetu wa Muhande bas alizipata. Kisha akazichukua na akahepa. Ndio huyo, ndio huyo yule demu tu anaongeaga huku. Na sasa jamaa wetu hakuona sura ya huyu demu. Shida yake ni kuwa hajaiona sura ya Dimpi. Sasa ajuage Dimpi ndio yule demu mwenye anataka. Na barua tayari akapata, basi zimeenda.
माल है।
Bash. Sasa hakuna kitu cha ku make deal. Lakini kuna kitu moja ambacho hapa basi Manzi amegundua. Jamaa wetu anajua pale Rakesh alipo. Tiger Shroff anajua pale ambapo Rakesh alipo wakiwa na Renu. Kumbe wakati anahadithia nini, jangili moja akasikia. Oh, nimesikia ukisema ati kuna mtu anajua pahali Renu wakiwa na Rakesh walipo. Eh? Ni nani huyo? Kati yao vijana wanne, ni nani anajua pahali Renu walipo? Manzari hando. Nimesikia ukisema na masikio yangu.
मुझे नहीं पता
Mimi sijui. Toa vijana wote wanne. Wote wakachomolewa. Utatuambia ni nani ambaye anajua pahali Renu alipo? Na hiyo utatuambia upende usipende. Utatuambia pahali, utatuambia ni nani. Sasa majangili wote wakaitwa. Kisha Manzi akahando tena, Manzi anahando sare kama hii mbele ya babake. Wa mwanzo hapa basi inasemekana Manzi anajua pahali Renu alipo. Manzi anajua kati ya vijana wote wanne, Manzi anajua ni nani anajua pale ambapo Renu na Rakesh walipo.
कौन है जो जानता है रेणु और राकेश कहाँ है?
Utatuambia ni nani? Wakaanza na Kiki. Manzi akaambiwa angalia sura ya huyu mtu. Ni yeye. Come on. Manzi akadai hapana. Jamaa yetu bado hajaangalia sura ya Manzi. Kaa kando. Manzi amesema moja kati hawa wanne anajua pale ambapo Renu alipo. Jitesh. Ni yeye? Hapana. Kaa kando. Mimi sijui, mimi sijui. Karan. Ni huyo. Ha? Wewe unaniuliza nini? Angalia sura yake vizuri, ni huyu. Manza kadai hapana. Na alisema kati hawa watu wanne, mmoja wao anajua pahali ambapo Rakesh na Renu alipo. Kuulizwa kama ni Karan, akasema sio Karan. Amesema sio Jitesh, amesema sio Karan, na amesema sio Kiki. Na sasa kumebakia mtu mmoja tu, Tiger Shroff. Manze yeye alisema moja kati hawa watu wote wanne, na wale wengine wote watatu wameulizwa, akasema sio wao. Na sasa kumebakia tu jamaa wetu hapa basi, Tiger Shroff. Check maneno.
Jamaa wetu akainuliwa. Na hapa ndipo sasa jamaa wetu aliweza kujua Dimpi ya yule manzi ambaye yeye anatafutaga. Cheki. Akamcheki. What? Akamuona vizuri sana tena zaidi. Na akagundua ndiye huyo. Ndiye huyu yule manzi na ambaye mimi nimekuwa nikitafuta. Wow! Hapa ndipo jamaa wetu alikuja kujua kwamba na kweti kumbe Dimpi ndiye yule manzi ambaye yeye alionaga kwa soko, ndiye yule manzi ambaye aliweza kumuona kwa msitu, na ndiye huyu manzi ambaye basi wamekuwa wakimtisha kuhusu zile barua, na kisha hatimaye ni mtoto wake hapa basi chifu wa Raizi Prakash Raja. Alright. Sasa manzi aliletwa mbio mbio, akaletwa karibu na ujamaa, akaambiwa basi muangalie vizuri. Muangalie vizuri tuambie kama ni yeye. Sasa naye jamaa wetu wakati amemuona yule manze kwa karibu shasha. Ni wakati amemuona yule manze kwa karibu, na manze ashajua hapa basi kwamba na kweti jamaa wetu amemnoki. Akafungua macho kwa utaratibu zaidi, akafungua macho, akamcheki manze, akamtambua na akamjua, na akajua ndiye huyu hapa basi manze ambaye nimependa, ndiye huyu manze ambaye ninataka, kumbe ni wewe, nakupenda sana. Lakini majangili na wakauliza manze, huyu ndiye anajua pahali Rakesh alipo? Manze akasema ndio. Muangalie vizuri. Sasa venye manze analetwa karibu na jamaa wetu, hivyo ndivyo hapa basi jamaa wetu anaendelea kumpenda. Wakati majangili walimuuliza manze kama ni huyu, manze akasema yenyewe ni huyu. Mbele hata angesema ni nani mwingine. Alisema ni kati ya wale vijana wote wanne ni mmoja wao. Wale wengine wote watatu wameulizwa, akasema sio wote watatu. Kwa hivyo ilibidi tu aseme ukweli, aseme hapa basi huyu ndiye ambaye anajua pale ambapo Renu na Rakesh walipo. Na Manza alifanya hivi kwa sababu yeye ni mwaminifu sana hapa basi kwa babake. Naweza kataka hapa basi bila shaka pale kumdanganya babake, anampenda sana babake. Sasa jamaa wetu alionwa wo wako wapi? Wako wapi Renu? Wakiwa na Rakesh. Lakini venye anampepeta jamaa wetu tu yeye anakumbuka venye ambavyo alimpenda Manzi. Anakumbuka tu venye ambavyo hapa basi alimuona Manze kwa soko. Anakumbuka venye alimuona Manze kwa msitu, na anakumbuka venye ambavyo sasa ameshajua Manze mwenyewe ndiye nani. Unaona? Bash. Mafikiri yake iko tu kwa mapenzi yake yule hapa basi Dimpi. Ashampenda Dimpi hapa basi videdri zaidi. Hawa nao walimtandika wakachoka. Mbona mnachoka? Mnanitandika mnafanya niwe na feeling mzuri zaidi. Ako wapi Renu na Rakesh?
इसे
Ako wapi Renu na Rakesh?
कर देता।
Mwanzo kama hutaniambia I'll kill you. Jamaa wetu akamwambia mimi nataka muendelee kunitandika kwa sababu nasikia vizuri. Kuna memory mnaleta kwa kichwa yangu wakati mnanitandika. Na hiyo memory nataka ikae kwa kichwa changu. Kwa hivyo fanya spidi, endelea kunipepeta. Lakini ikasemekana marafiki wake wauawe sasa. Utuambie pale ambapo Renu na Rakesh walipo ama tuue marafiki wako. Wakaanza kutandikwa. Waliona huyu kumtandika ni nusu. So wakaamua kupepeta hapa basi bila shaka pale hawa. Na hawa hawajui pale ambapo Renu na Rakesh walipo. Mwenye anajua tu ni Tiger Shroff. Mwenye anajua tu ni Tiger Shroff. Kai wo Yesu waambie sasa tunapigwa staili kama hii. Baba imere. Ai, akaona rafiki yake atapigwa risasi. Alicheki akaona Jitesh. Jitesh atapigwa risasi. Akamwambia gojeni. Najua pale Renu na Rakesh walipo. Wako upande wa New Delhi. New Delhi? Sawa sawa. Waelekee sasa moja kwa moja hadi upande wa New Delhi wakatafute Renu na Rakesh. Lakini kumbe venye ambavyo jamaa wetu Shroff ama Tiger Shroff alimnoki yule manzi, vile vile yule manzi wetu Dimpi alimnoki pia yeye. Dimpi alimnoki pia yeye. Na unaona siku iliyoweza kufuata asubuhi na mapema hapa basi ni watu wote sasa waelekee upande wa New Delhi. Watoke kwa hichi kijiji hapa basi cha Hekri waelekee upande wa New Delhi wakatafute Renu na Rakesh. Kisha jamaa wetu akamcheki yule manzi. Anasema hakika huyu ndiye ambaye ninataka. Huyu ndiye ambaye nimependa. Huyu ndiye ambaye nitaweza kuoa. Huyu nimemnoki videdri. Wetika korora wene wote matuhuro babarai. Wacha kucheki yule demu. Bado unajua hii ni kijiji cha hakuna kupendana. Hii kijiji inaitagwa no love. Alafu na cheki cheki huyo demu uanze kuonekana unampenda, utafanya tutandikwe. Lakini kidogo hivi jamaa wetu alisimama akamcheki yule demu.
गाड़ी निकाल।
Nimesemekana wewe Dimpi, najua kuna mtu hata wewe unapenda. Si ni ukweli? Kuna mtu ambaye unapenda, na sisi tukienda hata wewe utaibiwa na huyo mtu mwenda na yeye. Ni nini mnastuka? Renu alikuwa anapenda jamaa fulani, walitoka hapa wakaenda. Sasa sisi wote tukienda kutafuta Renu, Dimpi kuna mtu anapendana na yeye, huyo mtu atamchukua Dimpi waende na yeye. Sema tu ukweli Dimpi, kuna mtu unapenda. We tumia. Tumia.
बिठाओ उसको।
Waweke kwa gari tuende kwenye tunaenda. Waweke kwa gari tuende kwenye tunaenda. Kwanza Raja Fuji amekasirika zaidi juu ya venye ambavyo jamaa wetu anacheza na akili zao. Lakini sasa Mudheri anza kupatwa na mawazo. Ai, Renu alihepa na ni mtoto wangu. Na sasa kuna fununu. Sasa Mudheri anasema ni fununu. Kuna fununu Dimpi na yeye atahepa. Na leo hizo fununu zimeletwa na jamaa wetu. Kwa nini? Kwa sababu anataka pia Dimpi abebwe. Sasa Mudheri akaanza kuimagine, ai, Dimpi na yeye achukuliwe na boyfriend yake wahepe. Wewe simamisha gari. Iko nini? Dimpi abebwe. Na hivi ndivyo jamaa wetu walikuwa wanataka. Wakati alisema ati Dimpi atakuja kuchukuliwa na boyfriend yake pia wahepe, alikuwa anataka Dimpi waandamane na wao pale ambapo wanaenda upande wa New Delhi. Dimpi, chukua mavazi zako, tunaandamana nawe hadi upande wa New Delhi. New Delhi. Wa?
Maybe
Sasa unaona plan. Mtu anachoraga plan design kama hiyo. Sitaki manzi akae mbali na mimi. Ila ameshapenda manzi, sasa hataki manzi akikaa mbali na yeye. Kwa hivyo hiyo ndio plan yenye aliweza kuchora. Dimpi na yeye hakuwa na otherwise, babake amesema waweze kuchomoka waandamane pamoja. Na kwa hivyo lazima waweze kuandamana. Kwanza akimcheki Dimpi hapa basi anatokwa na wazimu. Jamaa wetu akimcheki Dimpi kulingana venye amemnoki anatokwa na wazimu. Nerwa Dimpi ndiye tu anajua kwa hichi kijiji kwamba na kwetu jamaa wetu Tiger Shroff amemnoki. Tena amemnoki videdri.
अब शुरू।
Alright. Sasa mpenzi anakaa karibu na mimi. Maridadi, pata mziki kidogo. Huku wakichomoka tunapata mziki. Na elewa ndugu brother mpenzi mtazamaji, wamechomoka wakielekea upande wa New Delhi kwenda kutafuta Renu. Haya basi, moja kwa moja wakafika upande wa Delhi. Mission kumtafuta Renu na Rakesh. Hiyo ndio mission imewaleta ara za Nyawaizi. Na mwenye alisema Renu na Rakesh wako upande wa New Delhi ni jamaa wetu sio kasahau. Tiger Shroff ndiye aliwaambia. Unaona? Na Tiger Shroff sasa ako na furaha mwanzo manze amebebwa. Hiyo ndio furaha yake. Popote ambapo wanaenda manze akuwe area. Hiyo ndio furaha ya jamaa wetu. Sasa una what is the position?
पकड़े तो तब जाएंगे जब दिल्ली में होंगे।
Akawaambia mimi nia yangu ni kumpata huyu manze. Huyu manze ndiye alifanya nikae hapa na sitoki kabla sijampata. Kabla sijamvarisha pete hapa basi huyu manze mimi hapa sitoki. Majangili waliendelea kuwatafuta. Na ndiye huyu hapa basi Renu. Ni kweli Renu wakiwa na Rakesh wako upande wa New Delhi. Lakini wakati walianza kukuja, jamaa wetu aliwapigia simu akawaambia hapa basi wahepe. Jamaa wetu aliwaambia wahepe, mwanzo majangili watakuja. Sasa nao watu wameshikwa wengi wakiuliza kama wameona Renu. Ruwa huyu mzee ni tajiri sana. Mbare na kwa hapa basi gaidi. Kwa hivyo mkuu wa polisi ndiye hawa. Stop it. Haya, alikuja akapata OCS. Enyewe tumejaribu kila kitu, lakini hii watu haijaonekana pahali walipo. Hii watu tumetandika, tumeambia kila pahali, kila mtu tunauliza, lakini hakuna mtu ameona hii watu. Hii watu yako unaambia nani hujaona? Toka! Unashika nani? Ha? Unajua mimi ni nani huko upande wa Hekti? Hekri. Pole OCS. Wakati mwingine mimi nakasirikaga, lakini OCS tafadhali. Mtoto wangu ako hapo upande wa New Delhi. Na kama New Delhi mnataka amani, huyo mtoto apatikane, ama ni haribu New Delhi yote, ni mwage moto. Sasa majangili waliendelea kuuliza watu huku, wanapata hapa basi wauzaji, wanapata kina nani, wanaouliza kama wameona hapa basi yule Renu wakiwa na Rakesh.
ना था
Lakini alikuja kaambia magaidi, nyinyi ni wajinga sana. Kwa nini?
इधर
Kwa sababu hamjui pahali ambapo Renu anaweza kuwa wakiwa na Rakesh. Sasa hivi wanafaa kuwa kwa msikiti wakiomba ili dua yao ibarikiwe.
Mimi najua Rakesh vizuri sana. Pahali sahi anaweza kuwa ni kwa msikiti. Hawezi kosa kwa msikiti. Msikiti? Kumbe Prakash Raj alisikia. Kwa hivyo majangili wote wakatumwa kwa msikiti sasa. Wakati alisikia tu anaweza kuwa kwa msikiti, mwanzo hapa ni pa watu waga wanafunganishwa kuwa bibi na bwana.
मेरे भी दिल करे, मेरे भी दिल करे।
ईश्वर,
Pia mzee alikuja kuomba. Unaona? Akaomba Mungu wao akawaambia hapa basi mimi nataka tu kupata huyo mtoto wangu. Sitaki huyo mtoto wangu ateseke. Kumbe Manze akachomoka. Manze kuchomoka wakati Dimpi alichomoka juu babake anaomba hapa basi na magaidi wanaendelea kutafuta watu wala zenye hizo anaomba, alipatana na jamaa wetu. Akampita. Juu anajua hii ni kuhatarisha. Manze anajua hii ni kuhatarisha maisha yake. We. Basi namuuliza unajua chenye ambacho unafanya? Unahatarisha maisha yangu. Mimi sihatarishi maisha yako. Kuja. Unajua ni kwa nini nimedanganya magaidi wa kuja kanisani? Kwa sababu unajua kwa kanisa mtu hawezi danganyana. Kwa msikiti huwezi ukadanganyana. Nataka kukuambia ninakupenda.
तो क्या
Na wewe ndio ulifanya nikae hapa kwa hii kijiji chenyu cha Hekri.
क्या
Na sitaki kujua babako ni nani. Chenye nataka tu ni ujue ninakupenda. Manza kamwambia babangu anauaga watu kwa sababu ya kupenda. Wewe unaambia msichana unampenda?
Parvati ji
Ndio nimemwambia nampenda, shida yako ni nini? Na nimemwambia mbele ya Mungu wetu. Unajua hiyo ni kifo.
नहीं रोक,
Acha nikaseme kuja hapa. Hapa ni kanisani. Umeingiwa na pepo mbaya. Pepo toka. Pepo toka. Ni nini? Huyu ameingiwa na pepo mbaya, anaanza kuona vitu zenye haziko. Pepo toka. Kweli si hapa ni kwa kanisa, mtu hawezi danganyana. Ni kweli ako na pepo mbaya. Atolewe pepo. Kucheki manzi amehepa. Sasa hawa na wao wanamgoga ati pepo itoke. Na unaona majangili wanaendelea kutafuta Renu. Mbele Tiger Shroff amewaenjoy ati Renu anaweza kuwa ara zenye waizi. Manzi kwenda kuchomoka tena jamaa wetu. Nimekuambia mimi nakupenda. Sasa ni wakati wako wa kuniambia kama pia wewe unanipenda. Na ndio sababu nilizobaisha hawa magaidi wa babako ili tupatane na wewe hapa nikuambie life ninakupenda. Sasa ni wakati wako wa kuniambia kama unanipenda. Manze kumwambia tafuta manzi mwingine. You are handsome. Huwezi kosa demu mwingine pahali ambapo wao hawajakatazwa kufanya mapenzi. Juu kwa kijiji chetu sisi huwezi ruhusiwa kufanya mapenzi. We ni mzuri. Ha? Sura unayo kutabasamu ika. Kila kitu uko nacho.
मेरे
Kwa hivyo nataka kusema kuna demu anaweza nikiss. Si ndio? Kama kuna demu anaweza nikiss, uko na kila kitu. Mdomo uko nao mzuri ya kukisiwa.
ठीक है,
Basi nataka unikiss. He? Kwani huyu mtu ni wazimu? Unasikia kwa kijiji chetu ukijulikana tu unapenda mtu unauawa. Na wewe unataka nikukisi. Nataka kuamini unanipenda.
इंतजार
Juu pia mimi nakupenda. Chenye nataka kuamini ni kuwa ati unanipenda. Hiyo tu. Wanza akaondoka. Punde si punde wakapatana na nani? Na yule Rajofuji. Si nilikuwa tu ninasema. Mlikuwa mnasema ati mimi niko na kichwa baya. Hebu angalia sasa wamekuja.
करते हो।
Lakini jamaa yetu ni mjanja, alishika manze mkono akamwambia babake, hebu chunga manze, huku ni New Delhi. Kuna magaidi. Mliwacha manze akuwa peke yake. Hapa magaidi wa New Delhi ni wadedri kuliko wa kijiji chenyu cha Hekri. Dadi, chungeni huyu msichana. Na saa hii mjue kama hawa watu wamekuja kanisani na wakaenda wako kotini wakifunganishwa. Kwa hivyo kama ni mimi nyinyi singekuwa hapa kwa kanisa, ningeshatoka nikaenda kotini. Unacheza na akili zangu. Sasa kiparango tu hapa basi ndio ako na hasira. Haya, watu wakipendana wao wanakuja hapa kotini kufunganishwa. Najua naona unacheza na akili zetu. Nikijua unapenda huyu dem, mimi ndiye nitakukatakata. Ukatakate nani? Haya, walikuja hapa kotini, cheki. Rajofuji ndiye gaidi mdedri sana ara zenye wizi, umeshaanza kuretana juu na jamaa wetu. Hapa ni kotini, ni pahali watu wanakujaga kufunganishwa kisheria kuwa bibi na bwana. Na jamaa wetu amewaambia huenda hapa basi Rakesh wako hapa wamekuja kufunganishwa.
कहते
Kumbe kulikuja watu ambao wamejifunika stari kama hii. Ni kiyoyo. Ha? Ako na mpenzi wake. Sasa wanashindwa mbona huyu mtu amejifunika?
Officer
We
उसको बोल दे उसका बाप हमको ढूंढने में
Enda useme nimepanga laini pia sisi tunataka kufunganishwa. Sweetheart, usijali. Babako hata akifanya nini sisi tutafunga doa. Kwa nini unaficha huyo dem? Ah, babake huyu dem jo ni sonko. Ah, sasa hataki nioe huyu dem. Unaona venye mambuyu wanakuaga na wana. Huyo mbuyu ako na utiaji jo. Ako na utiaji huyo mbuyu. Sasa sisi tunataka ati kumari. Yeye ndiye anatuletea udu. Ako na udu huyo mbuyu. Ha? Unajua wazee wengine ambao ni matajiri hajuagi ati wasichana wao wanafaa kuoa venye wanataka. Ha? Sasa huyo mbuyu wa huyu dem ni sonko. Unacheki? Sasa jua ati ni sonko, hataki mimi nioe huyu dem. Ha? Unaona? Sisi na sisi tukahepa jo, tunataka kufunganisha doa jo. Tukifunganisha doa alafu tupate huyo mbuyu atadu. Ha? Ama ni aje sweetheart? Sweetheart wa maini ama ni aje? Si ndio? Si huyo mbuyu atasikia dhitima, ala iko nini? Ala. Mimi niko na mabesti. Hii doa tunafunganisha. Huyo mbuyu na yeye anadhia kiomaga jo. Anadhia kiomaga. Ala, anakataza nioe dem mtoto wake ati juu yeye ni sonko. Sonko wapi? Huo sonko wake ni wana. Ni wana ako nayo.
आप अपनी
Acha nikwambie mrembo, uko hapa na baba yako. Baba yako asikusikize ati venye ati sijui hutaolewa. Hapana. We tafuta kimudhii, kimudhii chenye kinakupenda jo. Vuka nacho jo. Hivyo ndivyo kunaendaga siku hizi. Unasikia mbuyu ama ni aje? Hivyo ndivyo kunaendaga. Mambuyu siku hizi wako na wana. Kuja hapa wewe. Unalazimisha huyo msichana umuoe kwa nini? Ha? Kwa nini unamlazimisha? Sikiza mbuyu, mimi sijamlazimisha, yeye anataka kivyake. Wewe na wewe mbona hutii wazazi wako? Eh? Unakuja kuolewa na mtu kama huyu hata hajui adabu ya kuongea. Mnene, tuwe mtu. Kai. Kwani naongelesha nani? Sasa kiyoyo kiliona we, my dear usijali, mimi lazima nikuoe. Eh? Wazee siku hizi nakawa watu wamekuwa magaidi. Alright. Renu na Rakesh hawakupatikana ara zenye wizi. Jambo na ambalo lilimtia hapa basi wasiwasi mingi zaidi huyu Prakash Raj ambaye ni babake Renu. Jamaa wetu naye haku give up. Aliamua kwenda kutafuta manzi wa bonge na yeye live and direct. Aliamua kwenda kutafuta manzi wa bonge na yeye na mwambie kwamba nakuitia nampenda na namtaka. Na nataka manzi ajiamurie hapa basi kuishi na yeye. Mwanzo yeye anampenda. Ala, kumbe manzi pia roho ishaanza kupenda. Ikiwa hapa basi ni siku nenda siku rudi, majangili walichapa raundi, iliwa wako bado upande wa New Delhi, wanachapa raundi kila pahali wakitafuta hapa basi Renu. Jamaa wetu ndiye akipata nafasi wanabonga na Renu. Kumbe kuna kikosi cha kimagaidi ambacho kilikuwa gahara zenye wezi, kikamuonya Renu, naye Renu hataki kuonekana na babake wakiwa na jamaa yetu Tiger Shroff. We, unajua hii ni kifo, hufai kunikaribia. Tukijulikana tunapendana tutauawa.
मुझे
Mimi nataka tu unipende venye tu nakupenda na wewe unipende, hiyo tu inatosha. Maza nimuulize kukupenda? Ndio. Kanisani niliomba uwe bibi yangu, huko kotini nimechukua legal document, usain tuwe bibi na bwana. Ukisaini tumekuwa bibi na bwana. Wewe ndio huyu Renu. Waliona basi fulani ambayo inapita, wakaona shuka inakaa kama yenye Renu alikuwa anajifunika, wakasema hiyo kwa hilo basi nipo Renu alipo. Kwa hivyo majangili wote wakachomoka, majangili wote wake hapa basi Prakash Raj wakachomoka kufuata lile basi ambalo naaminika huenda hapa basi Renu ako upande wa ndani. Kuna jangili amesema amemuona Renu kwa lile basi na wanaamini Renu ako hapa basi bila shaka para upande wa New Delhi. Kwa hivyo lile basi lifuatwa shasha, basi likafuatwa na kikosi cha kimajangili, lile basi likafuatwa na kikosi cha kimajangili, kisha kuzuiliwa stara kama hiyo. Wanamtaka Renu, kila mtu atoke. Tafuta Renu, tafuta Renu, tafuta Renu, tafuta Prakash, anitafuta hapa basi Rakesh, tafuta. Kumbe ni mtu mwingine walikuwa wameona Renu hayuko kwa lile basi. Tokeni! Hakuna Renu. Wewe sio Renu? Mzee hakuamini. Renu hayupo. Makusha. Akapanda kwa lile basi tena kucheki hakuna mtu. What? Sasa mnakuja kujitoa kwa basi, chanyo ni mzuri. Pole pole pole. Kuna mtu amepotea tunatafuta. Poleni sana, pole pole.
Nani alisema? Okay, nilikuwa nimeona kama ni yeye. I think ni ile bangi ya jana. Wachana na bangi basi, kunywa maziwa. Sasa ako wapi? Ako wapi Dimpi? Guy. Watu wakakumbuka Dimpi ako wapi? Ako wapi Dimpi? Sijui. Na wewe hata mimi sijui. Twende tukamtafute. Salala, wakatafute Dimpi. Wakatafute Dimpi. Kumbe Dimpi ameshatekwa nyara na kikosi cha kimagaidi ambacho kinakuwaga huko upande barasha kapara New Delhi. Majangili wa New Delhi wameshamteka nyara hapa basi barasha kapara Dimpi, wakaamua kwenda kumnajisi. We, ule demu alikuwaga hapa kwa wapi? Wakati jamaa yetu anauliza, ero babake manzi ako pale upande wa nyuma. Ule demu alikuwaga hapa ameenda wapi? Si mumtoe tu hapo pale mmemwacha. Sasa jamaa wetu alitokwa na wazimu shasha. Nafikiria ameenda. Unafikiria kitu gani? Ng'ombe wewe. Salala. Sasa akatafutwa maskini wa Mungu. Manzi ametekwa nyara na kikosi cha kimagaidi kinataka kumnajisi. Sasa hilo ndilo jambo ambalo linamtia wazimu sasa Tiger Shroff. Habari kwamba na kwa eti hamuoni manze pahali alipo. Kuimagine na kwamba na kueti hamuoni manze pahali alipo. Hilo jambo linamtia wazimu. Na manze ndiye huyo maskini wa Mungu ameshatekwa nyara na kikosi cha kimagaidi, kikosi na ambacho kazi yao ni kuteka nyara mamanzi na kisha kinaenda kuwa najisi shasha makusha. Wololo yaye. Na wanataka kumnajisi Tiger Shroff uko wapi? Magaidi wanataka kumnajisi manzi. Majangili wanataka kumnajisi manzi. Wameshaanza kumvua mavazi, wanataka kumnajisi. Wameshaanza kumvua mavazi yake maskini. Jamaa wetu kucheki hapa chini ni paliona ile bidhaa akajua basi manzi ako area. Sasa anakuja kuwa hapa basi, akuwa ametokwa na wazimu. Anakuja mbio ya kisasa. Cheki maneno. Unasikiaga mbio ya kisasa. Anakuja mbio kisasa. Pahali manzi alipo. Wa! Nyinyi. Wewe da sisi tufanye venye tumezoea.
Rotation.
Mambo ni mawili. Kifo ama uhai. Ukae ufe, uende uishi. Nenda. Ki nijitagwo Kimani Kimanogo. Kimani Kimanogo. Tatu teke moja mbili cheki. Kimani Kimanogo wekwa kando. He, kadena atuhura gĩkĩrĩu. Jamaa ũyũ rĩ aratuhura kĩrĩu, anatupiga vita kisasa. Rrr. Pata moja. We. Kifo ama uhai. Tunakuaga wengi, ngoja tuitane. We. Kamujeshi oye. Ukaa imani. Kamujeshi kitu gani? Mnajua venye napenda huyu dem. Mnajua venye ha? Unavunja chuma. Ndio, na natumia mkono kuvunja chuma. Ana sasa unajaribu kutudha, unatudha, unatudha nani? Toka na yeye hapa basi bila shaka pale na ukuta. Kwa nini mnajaribu kunajisi manzi ambaye ninapenda ya yangu yote? Kwa nini mnajaribu kunajisi manzi? Manzi na ambaye napenda yangu yote. Sasa manzi alikuja kujionea, hajawahi ona Tiger Shroff akikabidhiana na magaidi venye anakabidhiana na wao leo hii. Mnajaribu kuwa kurepu mrepu manzi wa nani? Mnarepu mrepu manzi wa nani? Why Tiger Shroff akuwa ametokwa na wazimu. Wewe, eh? Okabawe. Unajaribu kurepu mrepu mrepu manzi wa nani? Hmm? Niliwaambia muende. Amukuende, si ndio? Ndakwira uthie. Ha? Badala uende ukakaa. Cheki mkono venye uko na damu. Anawachafua kuwachafua, hataki kujua. Cheki maneno. Mwingine ndiye huyu. We, tunakuaga wengi. Alafu mkikuwa wengi mnafanya nini? Ah, hii ni jeshi ya watu wengi. Alikuingilia na sima sota. Cheki. Sliding sima sota. Akagonga jangili mateke. Jangili akatokea kwa ukuta stara kama hiyo. Why? Ako, tunasikia duru padi. Daddy. Daddy, wewe, eh? Una jamaa wetu anapepeta wale magaidi. Daddy walikuwa wanataka kunirep. Eh? Wala. Majangili wanaletwa mbio mbio. Unachukua manzi wa huyu mdozi unajaribu kwenda, eh? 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 Wewe naye mzee ufikirie sana, uangaliage mtoto wako vizuri. Uone hawa magaidi walikuwa wanataka kumnajisi. Sasa angenajisiwa mtu kama mimi ningesikia aje demu mzuri kama wakuwa amenajisiwa. Toka na msiniogereshe. Uko na magaidi wengi hapa kazi bure. Huyu demu angerepiwa ningesikia aje? Pole sana kijana wangu. Pole sana. Enyewe tungesikia vibaya angenajisiwa. Why? Haku.
Kutaka ati ijulikana ni kupenda napenda manzi, alijifanya sasa ati yeye tu ni nyakiega. We. Haya, bas. Kuja kaita manzi sasa nataka wabonge. Yaani unaweza goga wanaume design kama hiyo. Manzi akaambiwa hawa hata ni wazuri. Niliwapiga vita nikiwa sijakasirika. Ningekuwa nimekasirika vizuri, ungekuwa unaona meno na jicho. Nagoga mtu unaona meno na jicho zikikuja zikuwa zinanyesha kama mvua. Demuru muno.
मेरे
Kumbe nakuwaga mbaya namna hiyo. Hey, ona hakiri undu ndeka. Ha? Hiyo ni vita yangu ya gia namba 10. Sasa niambie nikikuja kuweka reverse. Hiyo ni gia namba 10. Nikiweka namba 9, 8, nifike D. Na bado saa hiyo sijaweka reverse. Nini nafanya wanaume uji? Kaitakire moru mono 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 mono. Ha? Kwanza juu yako na venye ninakupenda. Akaambia Manzi, na sasa ni wakati wako wa kuonyesha kwamba na kueti wewe unanipenda. Leni na Rakesh walienda kutafuta furaha. Wakati wako wa kutafuta furaha nao umefika. Kagethaka. Ni wakati wako wa kutafuta furaha. Lazima uende upate baba yako umwambie unanipenda. Manzi akamwambia yenyewe kukupenda pia mimi nakupenda. Kati ya hizi mbili chagua moja. Chagua hii tunakula muziki. Chagua ile ingine tunaenda kwa baba yako. We, Radi pose kibisha. Haya, ikawa ndivyo hivyo, bado waendelee kumtafuta Reni siku nenda siku rudi. Reni aendelee kutafuta hapa bwana Rakesh. Ikasemekana kuna room fulani ambao hapa basi walikuja kulala. Santa sana. Wakakuja moja kati ya zile maskani ambapo hapa basi walikuja kulala. Lolo yaye leo wameishi kuhepa. Tangu wachomoke kwa kijiji wameishi kuhepa siku nenda siku rudi. Kazi yao ni kuhepa. Alright. Check maneno. Washalala. Lakini mzee alikuja kudhibitisha kwamba ni kweli kabisa hapa basi akina Reni walikuwa gara zenye wizi. Mwanzo wakati walisikia magaidi wakikuja, wao walihepa hadi manzi akabakia hapa basi mavazi zingine zake zikabakia ara zenye hizo. Ala, jambo na kitu na ambacho kimefanya mzee sasa amini kabisa kabisa kwamba na kuechi hapa basi walikuwa gara zenye wizi. Sasa Radrod naye ndiye huyu. Sema mimi sitakai kujua kama mtu anatoroka. Bora wapo uko na mia. Hawa watu hata walienda na deni yangu ya chakula. Hawajalipa deni yangu ya chakula. Ningewaomba mlipe hiyo deni yao. Hawa watu wako na shida mingi sana. Walikuwa hapa hata wakauza mkufu fulani walikuwa nayo ya dhahabu wakauza. Eh? Tafadhali nilipeni hiyo pesa zangu walienda nazo. Wewe wacha ujinga. Walienda wapi? Wako na shida ya nini? Wako na shida ya pesa. Uko na uhakika hawa watu ndio uliona hapa? Ndio ni hawa walikuwa hapa. Na nakwambia watu wako na shida sana. Hata kulipa hawajalipa. Sasa wacha mzee asikie venye mtoto wake anakula shida. Alikasirika akakunywa pombe karibu kugongwa na gari barabarani. Kuona kabisa. Hey, mpaka sasa jamaa wetu inabidi akuje kutafuta mzee. Ni nini bana mzee? Wacha hizo.
Sir calm down.
Calm down.
Please घर चलिए चौधरी।
Wacha hizo. Ade calm down. Wewe unaniambia ni calm down ni kitu gani? Mimi mtu aliye tajiri kabisa duniani. Eh? Mtu mwenye anaweza kopesha serikali pesa. Mtoto yangu anatembea akikopa kopa. Kukopa kopa vitu. Alafu naliambia ni calm down. Angalia ile nyumba walikuwa wanalala. Eh? Wanalala nyumba ambayo hata iko na kunguni na mende na kiroboto. Mtoto wangu mimi. Nikipata huyo kijana mwenye alihepesha mtoto wangu akili tamkatakata. Anafanya mtoto wangu mtoto wa milionea, mtu tajiri kama mimi. Eh? Katoto nilizaa hivi nikalea ka hivi. Nakakumbuka kakuwa kadogo nilikuwa nakaangalia hivi nakaambia Lene, nataka ukae maisha mazuri. Nataka ukuwe msichana wa maana. Ha? Nataka kuwa msichana ambaye anaheshimika. Sasa analala kwa kunguni na viboroboto. Viroboto zinamshangilia viroboto.
Alafu niambie sina sababu ya kuoga hata na gari. Mtoto yangu akitaabika hivi kwa barabara, akiwa na mtu hawezi mpatia hata chakula. Hata heri angetoroka. Heri angetoroka na mtu wa maana. Heri angetoroka ama achukuliwe na mtu wa maana. Imagine. Ni mtu alikosa. Hata heri angechukuliwa na mtu kama Jose Wazuku. At least. At least mtu kama Jose Wazuku. At least. Sasa imagine alichukuliwa na mtu ambaye hawezi hata kumpatia chakula. Anauza mpaka mikufu ya dhahabu yenye nilimnunulia. Anawacha madeni kwa hoteli. Mtoto yangu. Mtoto yangu ambaye nilikuwa napenda, mtoto yangu. Sasa imagine. Oi. Ananiharibia jina, anaharibu jina ya familia yetu. Kijiji cha Hakri. Watu wanakaga maisha mzuri. Ako wapi mtoto wangu? Tafadhali niambie. Niambie pale mtoto wangu alipo. Heri uko umeona mtoto wako amekufa ukazika kuliko akikula taabu. Tafadhali niambie pale mtoto yangu alipo wewe. Nipatie mtoto yangu wewe. Niambie pale mtoto yangu alipo. Niambie oe, mimi nitalia oi. Pole sana mzee. Yenyewe hata jamaa wetu aliweza kuunderstand kwamba na kuiti hapa basi huyu mzee anapenda watoto wake sana kulingana na venye aliongea. Unaona? Lakini mzee alikaa kakaa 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 kadoza kakasirika sana. Zaidi kwanza venye jina lake linaharibika, kakasirika sana. Wewe, wacha nikuambie ukweli. Hao watu nikiwapata nitawaua. Hawawezi aibisha jina yangu stare kama hiyo. Hawawezi. Sasa asubuhi na mapema ili bado wako upande wa New Delhi, Mzee ameapa hata chomoko upande wa New Delhi mpaka aweze kumpata mtoto wake. Manzi naye alikuja akachukua juisi yenye jamaa yetu alikuwa anakunywa. Asante sana. Maridadi na babake akakura upande wa Revash. Jamaa wetu anastuka. Mwanzo Mzee na hapa akipata Rakesh atamuua. Lakini Manzi alimwambia acha nikuambie ukweli. Mimi pia nimekupenda. Na nimeamua liwalo na liwe. Chenye kitazaliwa nitanyonyesha. Lakini nitaenda kwa babangu live. Nimwangalie kwa macho na nimwambie daddy, mimi napenda Tiger Shroff. Baba yako upande wa nyuma. Nitamkuta bila kujificha. Nimwambie dad, nimepata kipenzi cha roho yangu. Ate ni Tiger Shroff. Na nataka anioe. K! Nataka awe bwana yangu. Wewe munasema nini? Alikuja mbio mbio cheki, kumbe mzee ameona Rene. Si ati amesikia venye wamesema, hapana. Ameona Rene kwa lile basi. Mzee ameona Rene wakiwa na Rakesh kwa lile basi. Sasa magaidi walitokwa na wazimu shisha. Rene! Kumbe Rene na yeye alicheki akaona babake. Huyu na amekaa siku mingi sana bila kumuona babake, na kwa hivyo pia yeye kumuona babake hapa basi aliweza kumkumbuka na akatamani kuongea naye. Papa, papa, baba yangu. Amemisi babake juu ya ile taabu amekula. Enyewe hata kama ni kupendana mtazamaji dem, ai, heri utafute mtu ambaye angalau ataweza kukusaidia. Sasa wameishi kutembea kwenda pahali hawezi akaenda mbali juu jamaa hana chapaa. Oh yeye, ni taabu. Wow. Wololo yaye. Sasa ilibidi manzi ashuke juu hata zile taabu amekula, anaona hata heri kurudi nyumbani. We, tika we, no tulithokoma we, no tulithokoma, usijali. Lakini majingine walikuingilia, wakawazingira. Hey, mlepo wangu silikatae juu ya taabu. We, no tulithio gututhukome. Wakazingirwa na magaidi. Makosa. We, na wewe unashuka kwa nini? Lene mtoto wangu. Unakuliwa na viroboto nikiwa uhai. Rakesh akaanza kutandikwa. Rakesh akaanza kutandikwa. Rakesh akaanza kutandikwa. Lakini jamaa wetu aliingilia. Wacha nini na yeye? Wacha nini na yeye? Simepata mtoto wenyu. Wacha nini na Rakesh? Jamaa wetu akaingilia. Wacha nini na Rakesh? Wachana na Rakesh. Wachana na Rakesh. Mtoto wenyu mmepata. Mnamuuliza nini Rakesh? Mnamuuliza nini Rakesh? Mnamuuliza nini Rakesh? Wacha nini na yeye? Wacha nini na yeye? Rene amepatikana. Hamna haja kumpepeta Rakesh.
Jangili alikuingilia. Mudhe, tumepata mtoto wako. Hakuna haja ya watu wapepetu. Toka! Unaenda kupeleka mtoto wangu akakuliwe na viroboto. Wachana, unapeleka. Dadi, wachana na yeye. Wachana na mpenzi wangu. Sijui ni kwa nini mnanifuata. Hata kama nimekuliwa na viroboto, nimekuliwa na viroboto kwa sababu ya mtu ambaye ninapenda. Mimi hujinga wa hii kijiji. Watu sijui kuolewa na mtu ambaye hata hujui na hujai muona. Mimi nilitafuta raha kwa maisha yangu, Dempe. Ambia dadi, tunahitaji kutafuta raha kwa maisha yetu. Tamaduni zingine ni za ujinga. Hii ni tamaduni ya ujinga, ati mnitafutie bwana mwenye sijui. He? Tamaduni za ujinga. Si ndio mnanifuatafuata kama dogi? Ah. Kama dogi. Mtu kufuata mtoto wake kwa sababu ya kumpenda. Mtoto mwenye amechukuliwa na mtu mwenye hata hajiwezi. Mtu mwenye hata hana kwa kukaa. Mtu mwenye hata hawezi afford kukukombolea nyumba. Lakini nikikufuata, nikutoe kwa hizo shida, unaniambia nakufuata kama dogi. Mimi babako. Ni kweli mimi ni dogi. Kweli. Mimi chief wa hichi kijiji, mwenye anafaa kuhakikisha watu wote wanafuata sheria. Mtoto wangu mimi mwenyewe ndiye anakosa kufuata. Kuniaibisha mbele ya wanakijiji. Kuniaibisha mbele ya ulimwengu. Kunitia aibu. Na nikikutafuta ili nikuondolee shida, unasema tunakufuata kama sisi ni madogi. Sisi madogi, mtoto wangu. Ninakupenda, lakini mimi ni chief. Lazima nitoe mfano mzuri. Wewe, mbona ulimteka nyara mtoto wa wenyewe? Rene, nataka useme mbele ya watu huyu jamaa alikuteka nyara, haukuenda kwa mapenzi yako. Ukisema hivyo utaokoa maisha yako. Sema hivyo. Manza alikataa. Sema ulitekwa nyara. Manza alisema never. Okay. Ili iwe onyo. Jamaa wetu amezingirwa na magaidi. Ili iwe onyo kwa wanawake wote kwa hii kijiji na mademu na watu wote wa hii kijiji, na ili watu wote wajue sheria za hichi kijiji. There is no love in Hekri. Ili funzo kwa wale wengine, tutapiga hawa marisasi hadharani ili watu wote wajue sheria za hichi kijiji ni sheria, na hata mtoto wake chief hafai kuvunja sheria. Watapigwa risasi hadharani. Daddy, I am pregnant. Daddy,
फिर से हूँ।
niko na mimba. Okoa maisha yetu daddy. Mtoto wangu, sasa hata ndio umefanya ile makosa kubwa zaidi. Sheria ni sheria, na mimi ndiye mkuu wa hiki kijiji. Sitavunja sheria ati kwa sababu wewe ni mtoto wangu. Kill them. Maskini wa Mungu Rakesh wakuwa na Renu wakapigwa marisasi wakauawa, ili iwe onyo. Sasa wacha Dimpi ameona hivyo, sistake amepigwa marisasi hadharani. We naona ndo marahũrwo rithathi makoragwo tondu wa wendo. Huku ni kubaya, huku ni kwenye watu hawapendanagi hakika.
क्या उसके
Mmefanya vizuri sana Tiger Shroff, mmetusaidia kupata hawa watu, lakini sheria ni sheria. Sheria za hii kijiji ni hakuna kupendana. Ndoa ni unatafutiwa bibi, unatafutiwa bwana, mnaona. Asanteni, poleni sana kwa kuwaweka hapa. Kazi yenyu hapa imeisha. Tuonaneni siku ingine. Unajua naona kama uko na plani ya kuiba Dimpi. Unajua tujawahi pigana. Hey. Akina Kiki wakaambia jamaa wetu Tiger Shroff, manze tutoke hapa tuende.
Umeona venye watu wanapigwa risasi. Mambo ya kufikiria kuhusu mapenzi wachana nayo. Huko tutige ikara babarai. Ai, hapa hatuwezi kaa. What? Jamaa wetu haamini. Kama kuna kitu ambacho kinazunguka kwa kichwa jamaa wetu, jamaa wetu hakika haamini kwamba na kueti hapa basi bila shaka pale live and direct eti anamuacha Dimpi. Haamini. Haamini eti anamuacha Dimpi. Haamini eti anatoka anaenda anamuacha Dimpi. Haamini. Hicho ni kitu na ambacho haamini hata kidogo. Lakini ndio huyo Dimpi achukuliwe, arudishwe kwao manyumbani, naye jamaa zake. Kumpenda Dimpi ni kifo. Kumtaka Dimpi ni mauti. Dimpi anakumbuka yale yote waliofanya na jamaa wetu. Jamaa wetu Tiger Shroff anakumbuka yale yote waliweza kufanya pamoja. Na sasa tumefika pahali lazima watenganishwe cha kikweli. Mwanzo kupendana itakuwa ni kifo. Hawezi kataka kuhatarisha maisha ya manzi, hawezi kataka kuhatarisha maisha ya manzi, na hawezi kataka kuona manzi akiuawa. Je, atafanya nini? Lakini kulingana na kile kitendo chenye kiliweza kutendeka, ilisemekana mwenye alifaa kumuoa Renu amuoe Dimpi ili heshima ibakie. Naona? Kwa hivyo kwa kila kijiji ikasemekana hapa basi bila shaka pale sasa Dimpi aolewe na mwenye alifaa kumuoa Renu, na sherehe za harusi zikaanza kuandaliwa. Cheki.
सुरमा डसे कंगना फसे जिद पे अड़ी चूड़ियां चमकेंगी बस छनकेंगी बस अंगना में तेरे पिया। न सजना नहीं हाँ सजना बिना।
Sherehe zilianza kuandaliwa oye. Manze anaota tu na anakumbuka jamaa wetu, lakini ni hivyo sasa ameshatafutiwa mtu ambaye atamuoa. Manze ameshatafutiwa mtu ambaye atamuoa. Oye, mtu ambaye yeye mwenyewe hampendi, hamjui na hata hajawahi muona. Lakini sasa inasemekana Manze lazima aolewe, maskini wa Mungu. Na sherehe zikaanza kuandaliwa na mipango ikaendelezwa ya venye ambavyo Dimpi ataolewa ili kureplace hapa basi Renu. Jamaa wetu na yeye ni mawazo tu mitaani, huku anauliza mabesti atafanya namna gani, lakini wana mabesti wanamwambia manze wacha. Manze mpaka alikuwa ameweza kusign kwamba na kweti atakuja kuwa bwana ama bibi yake hapa basi bila shaka pale Tiger Shroff amesign tayari atakuwa bibi yake Tiger Shroff, lakini sasa anapatiwa mtu mwingine.
बस।
Babarai, hakuna haja ukufe juu ya mapenzi. Hakuna haja ukufe juu ya mapenzi. Twende tukaanza maisha ingine. Sahau na huyu dem. Ni olimu. Jamaa wetu anadai ni upuzi, atamuendea yule manzi hataki mchezo wa cheki. Nikivoda, yeye anasema ataendea yule manzi, lakini mabeshte anamwambia hapana manzi. This is suicide. Ili tu uchukue kamba ujinyonge kuliko kumwendea yule manzi. Kumwendea yule manzi kwa kile kijiji. Unaona watu wanapigwa marisasi, wanauawa hadharani mbele ya watu. Hapana, wachana na huyo manzi nani. Hatimaye basi sherehe ndizo hizo zikaandaliwa stara kama hiyo. Sherehe zikaanza kuandaliwa. Watoto basi bila shaka para wamenunua biskuiti, switi ya kamuti na kadhalika. Watoto wengi zaidi wa kwara zenye wizi. Itakuwa ni sherehe kuhusu hapa basi Dimpi akiolewa. Lakini Dimpi akona machungu. Mwanzo yeye kuna mwenye ambaye anapenda. Yeye kuna mwenye ambaye anapenda na hapatiwi nafasi ya kuolewa na yeye. Sasa aliweza kumuita nini? Akaanza kumwelezea nini? Akaambia nini? Iko haja gani baba yetu aangalie tu story kuhusu ati yeye ni chief, ati yeye ni kiongozi? Baba yetu ametulea vizuri zaidi. Kabla hajakuwa chief alikuwa anatupenda. Lakini atawezaje kuua? Awachilie mtoto wake auawe?
Baba yetu anawezaje wachilia kitu kama hicho? Inakaa hapendi watoto wake na hataki watoto wake. Kwa hivyo hata mimi nitatafuta mtu mwingine, nitatafuta Tiger Shroff aniue. Kumbe babake anasikiza. Nitatafuta Tiger Shroff anioe. Baba yetu hivyo anataka kuua kila mtu, hata mimi aniue. Ndivyo nitafanya. Tutatoroka na Tiger Shroff, hata mimi aniue, abakie bila watoto. Na unaona venye watu wamejiandaa huku. Cheki venye watu wamejiandaa mipango ya harusi. Na Muthee amesikia Manzi akidai live hii harusi haitatendeka. Na amedai watahepa na Tiger Shroff. Wende megatetaroka. Watu wanajiandaa. Sasa Muthee akaona chenye ambacho anaweza fanya ni kuweka Tiger Shroff karibu na yeye ili Tiger Shroff asiharibu ile ndoa. Naye Tiger Shroff ndio huyu, tumekuja harusi. Ati mmekuja harusi. No amuita. Sasa Muthee akawakaribisha, cheki, Muthee aliwakaribisha, cheki maneno. Karibuni, karibuni, karibuni. Mmekuja harusi ndio. Bas, karibu. Watu wote wamekaribishwa. Mpaka Tiger Shroff na mabeshte wake walikaribishwa kwa harusi. Wakati Manzi alimuona Tiger Shroff hapa, akajua sasa mambo sio mbaya, na akajua atakaa na Tiger Shroff. Akajua sasa kuna venye watahepa na Tiger Shroff. Naye Muthee anajua Tiger Shroff amekuja kuepesha Manzi. Na akacheki Manzi, akaona Manzi amefurahia. Na hataki harusi iharibike. Kwa hivyo Muthee akajua venye atafanya, atakaa na Tiger Shroff 24/7 ili Tiger Shroff asipeshe hapa basi Dimpi venye ambavyo Rene alihepaga siku ya harusi. Mwanzo sasa huyu naye akitoroka itakuwa basi ni aibu kubwa zaidi. Unaona? Kwa hivyo Muthee akadai sasa yeye atakaa na Tiger Shroff bumper to bumper. Check kwa maneno. Laki bora ninagongwa na ukuta. Anatafuta Tiger Shroff. Cheki. Naye Tiger Shroff anatafuta Manzi. Tiger Shroff anatafuta Manzi. Naye Muthee anatafuta Tiger Shroff. Mwanzo Muthee anajua Tiger Shroff anaweza akahepa na yule Manzi na itakuwa ni aibu. We, unatafuta mtu? Ni wewe nilikuwa natafuta. Oh, ni mimi bas, niko hapa. Kama ni mimi unatafuta niko hapa. Kuja twende kwangu, twende kwangu ukakae karibu na mimi. Sasa nataka tuwe marafiki. Wewe enda ukafanya shughuli zako. Mimi tumekuwa rafiki na huyu mtu. Ala. Si ati wamekuwa rafiki. Muthee anajua mtu mwenye anaweza hepesha Manzi ni Tiger Shroff. Kwa hivyo akitaka Manzi asihepeshwe, asije akahepeshwa hapa, basi atakaa na Tiger Shroff 24/7. Hiyo ndio plani yenye amechora sasa. Kama hiyo ndio plani yenye kamechora. Unaonaje hii nyumba yangu? Mimi huku ndiye mfalme. Eroni kujifanya rafiki na hakuna urafiki wenye uko hapo. Anajifanya rafiki na hakuna urafiki wenye uko hapo, hakuna ubeshte. Anakaa na Tiger Shroff ili Tiger Shroff asiepesha Manzi. Anataka wakae na Tiger Shroff hadi watu doa ishe.
Okay,
Wewe jisikie uko nyumbani. Ukitaka kukula kitu itisha, ukitaka kukula kitu, kukunywa kitu, tuko nyumbani. Ni siku ya harusi.
तो आ गया ना।
Wewe sasa juu mimi sina rafiki ya kukaa naye. Sasa tukae marafiki. Yes, yes, yes. Kamwekelea mkono. Nataka tukae na wewe, unikaishe hadi harusi iishe. Nasikia? Anajifanya mzuri lakini ndani ako na machungu. Huyu mzee sasa ako na machungu sana upande wa ndani, akiimagine ati hii harusi itaweza kuahirishwa mara ya pili.
Okay.
Unaona? Na sasa hawezi tena akaenda amuue Dimpi. Mwanzo anaona atabakia bila watoto. Pole na kufinya mkono. Sio kupenda, ni venye mambo ilivyo. Hii harusi ishe haraka. Sasa kamudhe kanaomba harusi ishe haraka haraka.
Ready?
We, mjue tunahepa na Dimpi. Sawa. Muthee, si ukuje ukavae suti. Huwezi kaa namna hii. Hapana, mimi nakaa na huyu.
अकेला है
Tuko na huyu. Muthee lazima uende ukavae suti.
तो जाओ, मैं थोड़ी।
Mimi nitakaa tu hivyo tuende na yeye. Hapana wewe. Huwezi ukaenda na yeye kwa nyumba yako ya kuvalia nguo.
चलो
Kuja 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 muthee wetu, kuja kuja.
चलो।
Usitoke hapo, usitoke hapo, nakuja saa hii. Sasa muthee hataki hata kwenda kuvaa suti. Juu unajua jamaa wetu ataenda kumhepesha manzi. Wololo ya ye. Muthee alivaa suti haraka haraka, cheki maneno. Vaa suti speed speed. Kwenda kucheki pahali amemwacha. Jamaa wetu hayuko. We, manzi ako wapi? Ha? Hatujui.
उधर जाके
Ati hamjui. Kari ng'ombe ndĩ nacio gũkũ.
Niliwaambia mchunguze pale manzi alipo ili nikikuja tu ni kwenda kumchukua tuweze kuhepa. Ala. We. Ndiye huyu. Anaonaga manzi anatokwa na wazimu. Kulingana na venye amemnoki, anamuonaga tu huyu manzi hivi hapa basi jamaa wetu manzi anatokwa na wazimu shasha. But all the same hapa basi manzi mwenyewe ndio huyu, na jamaa wetu alikuja akamwambia sasa yenyewe hakuna mtu anakuoa. Hakuna mtu anakuoa. Wacha mzee afike apate manzi na jamaa wetu hayuko. Na haoni manzi mwadhani. Akaimagine hii sasa ni kuimagine wakiwa wamehepa. Akaimagine ile aibu. Oi, Mungu saidia isi happen. Mungu saidia isi happen. Manzi akaita jamaa wetu. Kamuuliza sasa tutafanya namna gani? Kwa sababu sitaki kuaibisha babangu. Na sitaki kuolewa na mtu ambaye sipendi. Nitafanya nini? Babangu ni babangu, ni mzazi. Alinilea. Sitaki kumtia aibu tena. Mwanzo wanakijiji watamchukua vibaya zaidi. Huenda hata anaweza nyang'anywa mamlaka ya kuwa chifu wa hichi kijiji. We, wasee sisi mnaonaje? Torage, torage, torogeke nige kuo. Hili tutorokage. Muthena yeye ndiye huyu. Anatafuta Dimpi hampati. Lakini Dimpi ndiye huyu. Dimpi walichora plan. Wakiwa na jamaa wetu waliweza kuchora plan shisha. Hey, mtoto yangu. Asante kwa kuniheshimu. Nilikuwa nadhani umetoroka. Lakini Manza alikuja kubonga na babake. Akamwambia, dadie, wewe ni babangu. Tangu tukiwa watoto wadogo umetulea vizuri sana. Wakati wa zamani haukuwaga chifu wa hichi kijiji. Tuliishi na wewe vizuri sana. Lakini dadi, sitaki kukuaibisha. Lakini kusema niolewe na huyo mtu ni kuniambia nifanye venye tu Rene alifanya. Nitoroke kisha uniue. Wazee wa rika yako hapo wako na watoto wao na hawajawaua. Lakini wewe sasa ati itabidi uniue venye uliua Leni. Naomba baraka zako babangu. Naomba baraka zako babangu. Lakini tafadhali usinisurutishe kuolewa na mtu ambaye mimi sipendi. Hasara itakuwa ni kwa familia yetu. Mama yetu alikufa tukiwa watoto wadogo, tumelewa na wanawake wengine. Uliua Leni hadharani. Sasa mimi ndio naua next. Fikiria kuhusu maisha yetu dadi. Fikiria kuhusu maisha yetu. Wacha kufikiria tu mambo ya ukubwa. Wacha kufikiria tu mambo ya kufurahisha wale watu wengine. Fikiria mambo yetu. Haya. Mzee akaendelea kufuata jamaa wetu cheki. We, kuja hapa. Oka. Dragon ya dogenetie. Alimuita life life. Sasa mzee amekasirika. Kamzee kamejam. Kakuja kakaita jamaa wetu stara kama hiyo. Kwa nini unafanya maisha yangu ikuwe ngumu stara kama hiyo? Kwa nini unafanya maisha yangu ikuwe ngumu stara kama hiyo? Kwa nini? Kwa nini unafanya maisha yangu ikuwe ngumu stara kama hiyo?
तुझे पता है ना मेरे,
Mimi ni chifu wa hichi kijiji. Niko supposed to enforce the law. Hakuna mapenzi kwa hii kijiji na mimi ndiye mkuu wa hiki kijiji. Kwa hivyo mimi ndiye nafaa kuonyesha watu mfano mzuri. Na wewe unataka kuhepa na mtoto wangu. Itakuwa ni aibu ya aina gani kwa ndugu zangu, kwa magaidi wenzangu, kwa wanakijiji wote? Itakuwa ni aibu ya aina gani? Reni alihepa na wewe ukuje uhepe na Dimpi. Lakini nilimwambia mimi sitahepa na Dimpi. Muthe, sitahepa na Dimpi. Lakini sitakubali mtu mwingine amuoe. Sijui utafanya nini, sijui utatenda nini.
से पाप।
Lakini Dimpi ni mtoto wako. Fikiria kumfurahisha, wacha kufikiria kufurahisha wanakijiji. Wacha kufikiria venye ambavyo utafurahisha wanakijiji. Fikiria venye utafurahisha mtoto wako ambaye ni damu yako na ni yeye tu uko na yeye. Kwa nini upatie mtoto wako olewe na kimtu ambacho hata wewe mwenyewe hujui ni kimtu cha aina gani?
Kama ni uongozi. Hiyo ni damu yako. Sitahepa na yeye. Lakini hataolewa na mtu mwingine.
और
Kwa sababu najua yeye hataki kuolewa.
आप तो
Lakini akijitolea yeye mwenyewe aseme ataolewa ni sawa. But nakupromise, Dimpi hataolewa na mtu mwingine. Mwanzo ninampenda na najua ananipenda na najua hataki kuolewa na huyo mtu. Muthe, utamaduni zingine watu waga wanaacha. Tamaduni zingine watu waga wanawacha Muthe.
मैं प्यार करता हूँ।
Na hii ndio tamaduni ambayo nataka muache. Nitakataza Dimpi aolewe, sio kwa sababu tu ninampenda, ili mpaka wale watu wengine wako hapa wapate uhuru wa kufanya mapenzi na kupendana. Mungu alisema watu wapendane. Wewe ni nani useme hakuna mapenzi kwa hichi kijiji? Dimpi na mimi tunapendana, na wewe unapenda mtoto wako zaidi.
दोनों
Huwezi onyesha wewe ni chief kwa kuua mtoto wako. Huwezi fanya utambulike kwa kusababisha kifo cha mtoto wako. Ulimuua Rene na Rakesh. Sasa tena utamuua Dimpi. Nani atakuwa mjinga? Wewe ndio utaonekana mjinga. Unamaliza familia yako hata ili uonekane wewe ni kiongozi. Kiongozi wa kuongoza nini? Wacha ujinga. Na ni mangadeno olimoi. Inakaa hata mimi niko na ujinga. Lakini kumbe sasa yule jangili jina la Rajo Fuji alipata ile habari. Rajo Fuji. Na Rajo Fuji hajaipenda jamaa wetu. Hao nao wanaambia jamaa wetu, oye, Favarai, umetafuta pahali tutazikwa juu sasa hii ni kupelekwa kaburini. Tusirikishe sisi tuende, wewe ubakie huku. Lakini punde si punde, Rajo Fuji. Rajo Fuji alikuingia kikosi chake cha kimagaidi. Wewe ndio unataka kuharibu doa eh? Eh? Wewe ndio umekuja kuharibu doa ara zenye hizi. Utapenda.
भाई जैसे पता चला तू आया तो देख, मैं खुद तेरे स्वागत के लिए आ गया। रज्जो की शादी में आया ना, कुछ
Nasikia unaambiaga watu wachague.
कर।
Chagua yenye unataka kugongwa nayo. Come on. Chagua. Chagua yenye unataka kugongwa nayo. Ha? Unawezaje kuja kwa kijiji chetu kisha ukuje kuharibu ndoa yetu? Walimwanza sasa. Walianza kumpepeta. Utakujaje kuharibu ndoa kwa kijiji chetu? Wa! Utakujaje kuharibu ndoa kwa hichi kijiji? Kwani unadhani wewe ndiye nani? Maskini jamaa wetu. Unadhani wewe ndiye nani kuja kuharibu ndoa kwa hichi kijiji? Oh yeah. Wanaume huona taabu kwa sababu ya mapenzi maskini. Cheki venye jamaa wetu anapepetwa kwa sababu tu anampenda yule manze. Wololo yaye. Pepetwa. Nyango akiwa chini, maskini wa Mungu. Anakanyango akiwa chini. Kichwa. La la. Maskini jamaa wetu. Anapepetwa vibaya zaidi. Kichwa. Oh yeah. Kichwa. Mpaka mavazi zake wakalarua, maskini wa Mungu. Unajifanya kitu gani? Tunakuja kuharibu harusi. Ha?
Yeah.
Nitahakikisha Dimpi ameolewa na huyo mtu, na akikataa ataona venye nitamfanyia. Umekosea. Bareni ulikuwa unaendelea vizuri, lakini hapo umeguza jina Dimpi. Ngojeni. Alimwekelea dondi. Tatu wa dondi. Akarushwa kilomita 3. Wa! Haya. Namuona kuishirwo. Hakuna kuishirwo. Umesema unataka kupigana na mimi kuwa peke yako. Ha? Si ati ni vita sijui. Ni venye nataka muelewe. Ni venye nataka muachane na hii tamaduni ya kusema ati hapa hakuna mapenzi. Ke nini? Ni mundu liaga ngima nene muno. Mimi ni mtu nakulaga ugali kubwa sana. Alafu ukikula ugali, eh? Hiyo ugali yako inakusaidiaga na nini? Nataka muache tamaduni ya ujinga. Tamaduni kama hii lazima iishe kwa hii kijiji, sio tu kwa Dimpi lakini kwa kila mtu. Itakuwaje? Mungu mwenyewe alisema hapa basi bila shaka para watu wapendane, na kisha nyinyi mlete ujinga ati hakuna mapenzi kwa hii kijiji. Kutakosaje mapenzi kwa hii kijiji eh? Kutakosaje mapenzi kwa hii kijiji? Kwa hii kijiji kutakosaje mapenzi? Akachukua chuma, akaona mudhee, mimi sina ubaya na wanakijiji, nataka tuwe mashemeji, lakini hii tamaduni ya ujinga nataka muache. Nasikia hii tamaduni ya ujinga nataka muache. Ningetaka kukuua ningekuua, ningetaka kuhepa na Dimpi ningehepa na yeye. Mudhee, nimekuwa na nafasi mingi sana ya kuhepa na Dimpi. Kama ni kuhepa na Dimpi, kama ni kuhepa na Dimpi, ningeshahepa na Dimpi. Lakini nataka baraka zako mudhee, nataka baraka zako, na nataka hii tamaduni iishe. Mnawezaje stick kwa tamaduni ya ujinga kama hiyo? Wewe kwenda kabisa venye umetandikwa, kwenda nyumbani.
है तुझ में
Unawezaje maliza hii tamaduni hapa na wewe ni mgeni eh?
और मैं यहां।
Utakujaje kwa kijiji chetu useme unataka kumaliza tamaduni? Lakini alimwambia mzee, mimi Dimpi ningetaka kuhepa ningehepa na yeye kitambo, lakini niliona nitahepa na Dimpi, lakini wasichana wengine wote wenye wako hapo watawachwa na shida na taabu. Mzee, kuna mambo mingi sana zamani watu walikuwa wanafanya yenye hatufanyi siku hizi, kwa sababu yamepitwa na muda, yamepitwa na wakati, yamepitwa na nyakati. Mzee, hey, kadonga nirahujia wega we mzee. Kwa hiyo nataka kuniambia sasa hiyo tamaduni tunafaa kuacha? Akamwambia wacha nikuambie, hiyo ni tamaduni ya ujinga mzee, wachana nayo. Nataka baraka zako na nataka kuoa msichana wako. Msichana wako aishi na raha na wale wengine wako hapa waishi na raha. Okay. Dimpi, kuja. Chukua bwana yako mwenye unapenda. Mchukue bwana yako mwenye unapenda. Na hiyo sheria kuanzia leo hii imefutiliwa mbali. Mambo ya kusema hakuna mapenzi tumefutilia mbali. Watu wapendane, wapendane mpaka kabla hawajapendana wapendane kabisa. Enyewe it's good to fight for love in the right way. Jamaa wetu hakuhepa na Reni ama hakuhepa hapa basi na manzi wetu Dimpi, lakini alipigania penzi lake hadi akaipata kwa njia yenye nafaa. Kwa hiyo ni kutuonyesha kama unapenda mtu, wacha kumchukua utoroke na yeye. Sikiza wazazi wake mpaka wasikie. Na hivi ndivyo jamaa wetu aliweza kufanya. Alisikiza babake Manzi mpaka babake Manzi akakubali na akadai hiyo sheria ya ujinga nimetoa leo hii na nimepatia huyo kijana amuoe msichana wangu.
भाई साहब
Enyewe hili hivi umetoa hiyo sheria na hata nyinyi muendelee kupendana. Ah, unaitwa Korino tuliaga andu muno guku no haria tutaugaga.
कुछ।
Kumbe mpaka Wakorino wenye wako hapa walikuwa na magirlfriend lakini wanaficha. Muthendi alikuwa anatumiwa ujinga. Analinende kama udogora na hata mimi nakuaga na kademo, hata mimi nakuwa. Kumbe watu wameishi kufanya mapenzi wakuwa wamejificha. Sasa hivi wanakuja kuambia Muthee, naye Muthee akadai hiyo sheria ya kusiwahi kuwa na mapenzi ifuturiwe mbali kabisa. Na akawabariki na akadai basi waishi kwa amani na wapate watoto wengi, na hiyo sheria ikaondolewa itakuwa ni faida kwa watu wote kwa hiki kijiji. Jamaa wetu akasema ndio, hivyo ndivyo nilikuwaga nataka. All the same, sheria ya ujinga ikaondolewa na basi wakapendana na wakaoana na faa kupigania mapenzi yako. Hakika hivi ndivyo ilibakia. Jamaa yetu akamuoa Manzi, wakaishi.